Habari za jioni, mabibi na mabwana, maswahiba. It's another week ambapo CRDB Brokerage kupitia the broader CRDB Treasury Department tunakuja na weekly wrap up ya nini kilitokea sokoni, what prevailed, and I have to say, nabidi niseme what a year, yani huu mwaka mambo unafumba unafungua, unaanza kujiuliza uwekeze niuze ama nisiuze? Kuna mawili, niuze ama kujilaumu kwa nini sikununua. Nadhani leo tutakuwa tuna lot of interesting stories kwa sababu tunaona bila kujitangulia, lakini tunaona kuna counters kama zaidi ya mbili hivi zimeshafikia all time highs and it's getting higher. Kwa hiyo kwa upande wetu huku wanasema we needed a music on the background for this, lakini as the stock market has so many things, but tupo hapa. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na timu nzima ya CRDB Brokerage. That is Ibrahim on the research desk, Luitiko on the trading desk, Imani as the senior manager. Lengo kubwa ni kuhakikisha we get diversified school of thoughts. Kwa hiyo kwa yule ambaye anajali hizi taarifa, it's time now to share the link kwa rafiki yako, kwa mwenzio ambao unajua ni mdau wa haya mambo, ili kesho mkikaa jioni mnapiga story usio unachangia peke yako, mwe mnabadilishana mawazo. So once again, naitwa Ami na moja kwa moja bila kupoteza wakati, najua hili soko liko busy na watu wako excited na kujua nini kilichotokea. So tutaanza na weekly wrap, lakini baada ya hapo tutaenda kuongelea kota nzima, yani hii miezi 3 ya mwaka, mambo yaliendaje, hela ilitengenezwa wapi na kimya kimya sasa hela ilipotezwa wapi. Ibrahim, karibu sasa kwa ajili ya weekly wrap.
Asante sana Bwana Ami, thank you for the good introduction. Bila kupoteza wakati, moja kwa moja tuweze kuangalia what happened during the week. Tukianza kupitia zile key market indicators zile ambazo zinaonyesha performance ya soko kwa ujumla wake. Tunaona kwamba soko kidogo lilikuwa limepoa wiki hii, japo hizi namba zisikudanganye sana, lakini tunaona turnover imepungua kwa asilimia 31.6 ukicompare na wiki iliyopita, lakini pia volume of shares traded ilipungua kwa asilimia 14.5 ukicompare na wiki iliyopita. Kwa hiyo kwenye upande wa mauzo yalikuwa yamepoa kidogo wiki hii. Kumbuka hii ni wiki ya 28 kwa huu mwaka 2025. Lakini tukiangalia kwa ujumla wake mtaji wa soko mzima, total market cap uliongezeka tunaweza tukasema kwa asilimia 4, lakini na mtaji wa soko la ndani, domestic market capitalization, ilipanda pia kwa asilimia 4.17. Kitu ambacho tunaweza tukakiona hapa kwenye hizi indices ni kwamba wiki hii index zote zimekuwa za kijani, hakuna index yoyote ambayo imekuwa nyekundu. Hii ni kumaanisha kwamba price movements wiki hii overall zimekuwa positive. There has been some declines and there's been some gains, but zile gains zime outweigh the declines na kufanya kwa ujumla wake mtaji wa soko ukue kwa asilimia kubwa, na tunaona hapo kwamba the index that has been performing very well, the Banks Finance and Investment Index imefanya vizuri, imeongezeka by 8.27, na very shortly tutaona ni which counters zime contribute hii index kupanda. Tukimulika the top movers wiki hii, CRDB of course tunaona kwamba amedominate wiki hii, amekuwa the top performer kama ambavyo ilikuwa wiki iliyopita. So tunaona hata wiki hii turnover imepungua kidogo, lakini the story ya wiki hii ni kwamba block trades kwa ujumla wake zimepungua ukicompare na wiki iliyopita, kwa sababu tunakumbuka kama tulivyoongea in totality wiki iliyopita block trades ilikuwa around 12 million shares, around 12.3 million shares. Wiki hii only around 9.9 million shares zimekuwa traded kwenye the block board. Tunaona activities zimepungua, lakini tukifocus na CRDB on its own, there's been a slight reduction kwenye block trades ambazo zimekuwa traded From 10 million last week to 9.2 million this week, lakini some broker activity kwenye counter ya TBL around 647,000 shares pamoja na Twiga around share 50,000. Hizi blocks za TBL na Twiga zimehappen leo Friday, siku ya mwisho, na hadi jana top mover wa pili alikuwa ni KCB. KCB tunafahamu kwamba ni cross listed counter kutoka Kenya. Lakini leo baada ya hili block la TBL kupita amesogea mpaka top mover wa pili akicontribute asilimia 25. Tunaona pia Twiga Cement amekuwa ni the fourth top mover, ametrade au mauzo yake yalikuwa na asilimia 2.4 ya mauzo ya soko zima. Kwa hiyo kwa kifupi, hao ndo wamekuwa ni the top movers wiki hii. Tukiangalia sasa kwenye upande wa gainers and losers, wale ambao walipata na wale ambao walikosa wiki hii, tunaona pia mkeka ni mrefu kama ilivyokuwa tangia hii kota, tangia kota au tuseme tangia June, tangia ule mwanzo wa zile new trading rules kuwa in effect. Tukianza na the top movers, sorry, the top gainers, kumradhi kidogo. Counter ya NICOL National Investments Company Limited, bei yao ndo ilitembea kwa kasi zaidi wiki hii, imeruka kwa asilimia 23.6. Ilianza kwa shilingi 995, imefunga leo kwa bei ya 1,220. Unaona hiyo ndo wale investors wa NICOL wiki hii wanafurahi zaidi, lakini top gainer wa pili ni counter ya CRDB. CRDB imekuwa kaunta ambayo imekimbia sana kwa kweli. Imefunga kwa shilingi 1,000 kamili ikiongezeka kwa asilimia 14.3 ukilinganisha na mwanzo wa wiki. Na watatu amekuwa ni Twiga Cement ambaye alianza wiki bei yake ikiwa shilingi 5,400, leo amefunga bei yake ikiwa shilingi 6,100. Bei imepanda kwa asilimia 13. Lakini pia Mkombozi Bank amepanda kwa asilimia karibia 11, asilimia 10.9, akifunga wiki bei yake ikiwa shilingi 1,220. Kwa haraka haraka hapa tunaona kwamba kama mnakumbuka ile index yetu ya Bank Finance and Investment, tunaona katika hawa top movers watano, tunaona watatu wote wako kwenye hii index. Tunaongelea NICOL, tunaongelea CRDB ambaye ni blue chip, tunaongelea Mkombozi ambaye ni mid cap, lakini tunaona amegain kwa asilimia karibia 11. Lakini pia counter ya NMB ambaye pia ni ana a very big market cap, yeye amepanda kwa asilimia 4.4. Leo hii bei yake imefunga kwa shilingi 7,100. Kaunta nyingine ambayo iko kwenye ile index yetu ya BI DSE pia amefunga wiki kwa bei ya shilingi 3,000. Tunaona yeye amekuwa kwenye gainer, lakini pia one of the more interesting counters kwenye hizi wiki mbili tatu zilizopita, counter ya Voda wiki hii ameonyesha kupanda bei. Tukumbuke Voda bei yake ilikuwa inashuka kidogo, lakini tulikuwa makini kwa kusema kwamba tunajua stock exchange is a volatile market, kwa hiyo wiki hii anaweza akashuka, wiki ijayo akaweza kupanda. Tunaona wiki hii bei yake imepanda na amekuwa kwenye the top movers. Amefunga wiki kwa shilingi 520, bei yake ikiwa imepanda kwa asilimia 1 tu ukilinganisha na mwanzo wa wiki. Kwenye upande wa losers, kabla sija wa invite wenzangu, tunaona loser wa kwanza ni TCC. Wiki hii tunaona au Tanzania Cigarette Company bei yake imeshuka kwa asilimia 2, amefunga kwa shilingi 16,010 kutoka 16,330. Lakini kaunta ya TBL pia tunaona bei yake imeshuka kwa asilimia 2 hivyo hivyo, kutoka shilingi 10,080 mpaka 9,880. Hizi ni zile large counters na tunaona bei zao zimekuwa zikicheza kidogo, especially baada ya hizi new trading rules ku happen, na tunaona there is more of a price discovery.
Lakini tukimalizia the losers, tunaona Mwalimu Commercial Bank ameendelea kulose kidogo, amefunga bei yake ikiwa shilingi 225. Na mwisho ni Afriprise ambaye ame lose 2.9%, bei yake ikishuka tu 340. Naomba tu niwalete wenzangu hapa Ami na Imani, karibuni kidogo kuweka maneno kwenye hawa gainers and losers wiki hii.
Kwa kweli naweza nikasema haya ndio nilikuwa nasema toka tulipokuwa tunaanza kwamba mwaka huu, na naweza nikasema specifically quarter hii, tunaona soko lilikuwa limechangamka. Tunaona soko lilikuwa limechangamka na kitu ambacho nilikuwa naongea na Imani kili ni kwamba nilikumbuka statement ya mwanafalsafa mmoja anaitwa Aristotle, is a Greek philosopher. Alisema msemo mmoja maarufu kwamba "I know that I know nothing", kwa sababu kuna muda unakaa sisi wenyewe tena tunasema "Ah, hii bei bwana itashuka", lakini ndio it is shooting to the roof. So ni muda ambao kusema kweli we are seeing so much activities, we are seeing so much volatility katika soko letu. Hence ni muda mzuri kwa mwekezaji kuwa makini na kuangalia kwa ukaribu what is driving this sentiment, lakini also what is driving this volatility, kwa sababu kuna fundamentals, kuna technicals, lakini pia kuna sentiment, nini kinachotokea. Sasa Imani, labda nikuuliza swali la kizushi, is it fear of missing out, eh?
Asante Ami. Kweli ukiangalia performance ya makampuni ni nzuri, mengi mengi performance imeenda vizuri. Niko unajua Niko performance yake imekuwa nzuri, lakini pia ime depend na underlying assets zake, bonds zinalipa coupon stable, lakini equities zake tunajua ana exposure kubwa kwenye banking sector, ambao banking sector tunajua is the best performing sector kwenye soko letu, lakini financial sector pia is the best performing sector kwenye uchumi mzima. Ukiangalia CRDB the same, iko kwenye banking sector. Twiga Cement amelipa dividend ya shilingi 600 ambayo ndio ina drive bei kupanda. Mkombozi, we also what happened. Mr. African Breweries ndio at least kwa sababu iko Kenya, lakini hizi nyingine zote nyingi unakuta performance inaendana, performance ya share inaendana na performance ya biashara husika, ndio maana bei zimeendelea kupanda. Lakini kingine I would say utaalam, tuseme ujuzi, financial literacy kwenye uchumi wetu inaendelea kukua. Tunaona activities ambazo sasa hivi unaona hata habari ya bei ya CRDB kupanda kufika 1,000 ambavyo imesambaa kwenye sehemu nyingi. Ukiangalia kuna watu ambao hata hukutegemea kwamba wangekuwa wanajua, lakini wanajua kwamba bei imepanda. Kwa hiyo huo uelewa unavyozidi kuongezeka unazidi kupush watu na watu wanakutana na hii performance nzuri, maanake bei zinaendelea kupanda. Kwa hiyo you would expect demand inavyoendelea kupanda, performance iendelee kuwa nzuri. So I would say development tu ya soko na performance ya uchumi na performance ya makampuni husika ambayo yako listed yangekuwa mengi zaidi, angalau hiyo hela ingegawanyika kwa makampuni mengi, maybe returns isingekuwa kiasi hiki, lakini kampuni zetu ziko 22, kwa watu wanataka kufuata return hiyo hiyo.
Sasa mimi swali naendelea hapo hapo, sawa, japo naweza nikaonekana I'm having a different view, lakini kuna ule msemo anasema ukiona a taxi driver anakupatia ushauri wa uwekezaji katika masoko ya fedha, ujue basi maybe mpo kwenye bubble. Is it what it is? Kwa sababu mimi nikicheki status zangu nilikuwa naona wataalam ni wengi, na ikifika jioni moja ya status maarufu sana saa hizi ni ya gainers and losers kutoka website ya DSE.
That is true, sawa, naelewa, lakini nikuulize na wewe swali. Wewe ni mtaalam na kujua mtaalam kabisa wa uwekezaji, na ninajua unavyojua kushauri watu namna ya kuwekeza, na ninajua ukipanda kwenye teksi ukaanza kumshauri huyo dereva, mtu anayefuata akishauriwa na ushauri huo huo ataona huyo dereva ni mtaalam. Kikitokea kama hicho, tutasema tuko kwenye babu.
Hapana, kwa kweli itoshe tu kusema kwamba financial awareness, financial literacy imekuwa and people are taking action. Asante sana.
Asante sana, asante sana Ami na Imani kwa kutoa maneno kidogo hapo. Tukiendelea na performance ya wiki hii, tukiangalia kwenye upande wa investor participation, hapa tunaangalia ile level ya participation between investors wa ndani, local investors, pamoja na investors wa nje, hawa ni foreign investors. Tunaona kwamba kwenye upande wa manunuzi local investors wali dominate soko wakinunua around asilimia 76.6 ya the total turnover, lakini kwenye upande wa mauzo hapa tunaona foreigners ndio ambao waliuza zaidi, walitoka. Hii ni trend ambayo kiukweli tumekuwa tukiona kwa muda mrefu, na wiki hii tu tumeona kwamba kumekuwa kuna net foreign outflow ya bilioni 10.2. Tumeona foreigners wame exit sana wiki hii. Hii sio mchezo. This is a lot. Tunaweza tukapata more insights baadaye, lakini kwa kifupi hiyo ndo ilikuwa investor participation kwenye upande wa wiki hii.
Samahani Ibra kuweka context hii, unaweza ukaiangalia pande mbili ya hii net foreign outflow, unaweza ukaangalia pande mbili. Moja ni kwamba unajua tumekuwa na hii trend tangu 2022, foreign investors baada ya hizi volatility za currency na vitu kama hivyo wamekuwa wanaondoka kwenye masoko yanayoendelea, lakini pia bei kupanda, bei zilipofika investors, foreign investors nao ni investors, kwa hiyo na wenyewe wana cash in kwenye hizi capital gain ambazo zimefikiwa hapa. Lakini the exciting fact about this ni kwamba kuna foreign capital inaondoka nchini kwetu ndani ya wiki moja inatoka 10 billion ambayo yote inakuwa absorbed na local investors kwenye soko letu la hisa, na bado soko liko ina net gain position. That is something to note, kwamba soko letu la ndani linaweza kuabsorb our foreign investors wakatoka kiasi hiki na bado shares kaendelea kupanda, wakati ukiangalia huko nyuma miaka 5 tu iliyopita more than 85% ya activities zote zilikuwa zinakuwa driven na foreign investors. Sasa hivi foreign investors wanaweza wakatoka kwa kiasi hiki na wakawa absorbed na bado soko likawa linaendelea kupanda. Linaonyesha kiasi gani la cement kwenye ile point ya kwanza kwamba soko financial literacy inakuwa na participation kutoka kwa domestic investors inakuwa kwa kasi. Hicho ndio I think that is the exciting point to get out of this.
Just to cement on that, na hii trend hatujaanza kuiona saizi, nadhani ni mwaka wa tatu sasa, Imani, tunaona the local markets absorbing whatever is being dished out na foreigners. Kitu ambacho IMF waga wanakiangalia kwa wanapima soko, mojawapo kwanza inakuaga ni vile vile deep pockets of course za pension funds katika nchi husika, katika hilo soko husika, lakini vile vile the depth of the retail market ndani ya soko husika, na kitu ambacho hata foreigners wanakuwa wako concerned nacho ni participation ya retail investors. This is something to be proud of kwa sababu it shows kabisa kwamba hii actually over time ndio ita attract even more global flows, kwa sababu foreigners watajua anytime I want to exit, soko lina depth ya kuweza kuabsorb any amount I would want to offload. Kwa it's a very good sign. It shows kabisa kwamba soko sasa, na mind you, hii activity also, it was also driven by not really institutional investors, eh? Ni local, well, I would say local retail investors just driving this market still at large. Kwa hiyo it's something good na tungependa iendelee hivyo, kwa sababu ukicheki kwa mfano kuna masoko kama South Africa where saizi wamesha, yani retail hawapo katika soko husika, inakuwa ni funds ndo zinazoshiriki. So seeing also the participation is being driven na mwekezaji mmoja mmoja, it's also something to look at, na ni kitu cha kuchukulia opportunity, kwa sababu counters zikiongezeka hapa zikawa 60 ama 80, mambo yanaanza kuwa mengi. Umeona? That's it from my end.
Asante sana Ami. Kabla tujaondoka katika section ya equities, tuwakumbushe tu wasikilizaji wetu investors kwamba tunaruhusiwa kuuliza maswali. Kuna eneo la chat hapo kwenye Microsoft Teams, lakini pia kuna eneo la Q&A, tulitumie kuandika maswali yetu. Kama una swali lolote, umeona kuna counter ambayo imekuwa tracked kwenye upande wa price movement au kwenye price movement au kwenye movement kwenye upande wa turnover, kama unaona kuna cross listed counter imesogea hapo, any question that you have upande wote wa equities, upande wote wa bonds, Karibu sana, lakini pia unaruhusiwa kunyosha mkono wako na tutaweza kuwasha mic yako na utaweza kuuliza swali lako. Tunawakaribisha sana. Tuki move on kwenye upande wa bond market performance, na hapa pia nitamleta ndugu yangu Lwitiko ambaye yeye analiangalia soko la trading kila siku endao kwa Mungu, lakini tunaona soko hili limeweza kupungua au limeweza kupoa zaidi ukicompare na wiki iliyopita. Turnover ya wiki hii kwa ujumla ilikuwa ni bilioni 57.3, imepungua kwa karibia 80% ukiangalia na total turnover ya wiki iliyopita. Lakini pia tusisahau wiki hii ilikuwa ni wiki fupi kidogo, kwa sababu tulianza na siku ya Sabasaba ambapo ilikuwa ni kuu, kwa hiyo kulikuwa kuna activity kwenye soko, kwa hiyo kulikuwa kuna siku 4 tu za kutrade. Kwenye upande wa hatifungani za serikali, turnover yake ilikuwa bilioni 57.2 ambapo ilikuwa dominated na tenure ya miaka 10 kwa asilimia 72.4, ikifuatiwa na tenure ya asilimia 20, ikifuatiwa na tenure ya asilimia 25, asilimia 6.1. Lakini kwenye upande wa corporate bonds, hizi ni hati fungani za makampuni, turnover yake ilikuwa tu milioni 102.8, na bondi ya NMB ya miaka 3 ilikuwa the largest traded kwa asilimia 77, wakati Samia Infrastructure Bond ya CRDB mauzo yake yalikuwa asilimia 22.9. Lwitiko, nini kinaendelea wiki hii kwenye upande wa bond market? Karibu.
Shukran sana Ibra. Appetite bado iko juu, kuna speculation, watu wameona kalenda mpya imetoka. They are not sure what are the coupon rates zitakavyokuwa. Wengi wana anticipate kwamba coupon rates zinaweza zikashuka kidogo. Tumeona 2 years ikitoka 12.5 mpaka 12 kamili. Kwa hiyo investors wengi sana wanatamani kuwekeza now kabla ya kusubiria minada. Changamoto kubwa inayokuja kuipata ni ile availability ya hizo positions sokoni. Bahati mbaya, I think hata Ami ameelezea vizuri sana hapa kwamba tuna baadhi ya institution ambazo zina very deep pocket na hizi institutions zina buy to hold. Na surprise na buy to hold, unajikuta kabisa kwamba kesho na kesho kutwa utafuta bond secondary market kuzipata inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo we have seen a lot of demand ya hizi position na hata yield zimedrop sana sokoni, lakini bado unaona kabisa kwamba watu they are not enticed kuuza, na hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana. It's a very challenging indicator kwa sababu Benki Kuu kashasema kwamba anatoa market determined coupons. Sasa market sasa hivi tuko kwenye 14 point. Kwa akirudi tena anaweza akarudi akashusha aggressively. Though kuna hizi factor kwamba anaweza akahitaji hela kutokana na uchaguzi na vitu kama hivyo, lakini these are things ambao investor pia inabidi anote. There is been a high demand kwenye market. Sio kawaida kuona 25 years na trade kidogo hivyo na 20 years na trade kidogo hivyo na turnover kubwa ikichukua 10 years, na ukiangalia 10 years nyingi hizo ni zile ambazo zinakaribia maturity, kwa hiyo sio exactly 10 years. Kwa hiyo unajikuta kabisa kwamba baadhi ya institution ambazo zimeshindwa kupata T-bills au zinashindwa kupata hizo bonds kwa ambao walikuwa wanazihitaji, wana end up kuchukua shorter term ili kuangalia market itakavyoenda, lakini a lot of appetite iko bado kwenye long end ya yield curve. Issue tu imekuwa tu ni supply, na kama kuna mtu yote alikuwa anafikiria kutoka, labda yani anafikiria kuuza bondi yake anytime soon, it's a very good time ya kufikiria kutoka. Kama uko na plan ya kutoka kwa ajili ya mambo mengine, it's a good time ya kutoka kwa sababu prices are really attractive in the market right now. Shukran sana.
Asante sana Lwitiko. Hizo jamani ni insights kutoka kwa mtu ambaye analiangalia soko kila siku endao kwa Mungu. Kiukweli sijui utazipata wapi kwingine zaidi ya hapa CRDB. Naona Imani anataka kuchangia kidogo.
Nataka kukazia tu point ya Lwitiko ambaye anafikiria muda anataka kutoka, atume tu email baada ya hapa au hata baadaye kwenye brokerage services, ile email tuta display baadaye, atasaidiwa vizuri kabisa kutoka kwenye services zetu za brokerage. Endelea Ibra, karibu.
Asante sana. Asante sana Mr. Imani. Okay, wiki hii pia kumekuwa kuna ule mnada wa miaka 2 kwenye bond markets, lakini kwa kifupi tunaona minimum successful price ilikuwa ni 97.4954. Tunakumbuka au tukumbuke kwamba kwanza coupon ambayo ilitangazwa ya asilimia 12, Kama Lwitiko alivyosema hapo, hizi ni market determined coupons na tunaona kwamba ukilinganisha na mnada uliopita wa mwaka jana au kalenda ya serikali ya mwaka jana wa miaka miwili ulikuwa na coupon ya asilimia 12.5. Coupon imeshuka kidogo. Wiki hii imekuwa asilimia 12, na tunaona kwamba minimum successful price pia kidogo imeshuka ukilinganisha na mnada uliopita wa miaka miwili. Mnada uliopita wa miaka miwili, the minimum successful price ilikuwa ni 100.1925, very close to par. Lakini minimum ya this time imekuwa ni shilingi 97.4954, na hiyo imekuwa translated pia kwenye the weighted average yield to maturity ya mnada huu imekuwa ni asilimia 12.1695. Imeongezeka kidogo ukilinganisha na ule mnada wa miaka miwili wa mwisho wa government year ya mwaka jana ambayo ilikuwa ni asilimia 12.0835. Na pia tunaona kwamba haikuja kinyonge kwa sababu investors, pamoja na kwamba huu ni mnada wa muda mfupi au tunasema the shorter end of the curve, serikali au BOT wali offer around bilioni 105, lakini ilikuwa tendered around bilioni 104, nadhani asilimia 99 au 98 hapo, almost yote. Naona pia serikali imeamua kuabsorb karibia yote 104 na milioni 325. Hapa tena naomba niwalete wenzangu kwa ajili ya kuleta some context hapa, lakini hii itakuwa ndio sehemu ya mwisho kwenye hii presentation yetu ya weekly recap. Karibuni sana.
Yeah, asante Ibra. Tunarudi pale pale. You can see kwamba serikali amekipata, amechukua less than kile alichokuwa anakitaka in one way or the other, kwa sababu successful kabisa imekuwa ni slightly less than kile alichokuwa anakitaka, na hii tumeiona kabisa ikitokea hapa katikati. It's not likely tulikuwa tutegemee hii sana baada ya kalenda kubadilika, lakini we can see kabisa kwamba ana target ya interest rate kwamba interest rate zicheze wapi, na ukiangalia prices ziko more or less very close to par, achukua less anachokitaka, though alipokea more than anachokitaka, and it's a trend ambayo you should really be cautious kwa yule ambaye anategemea kwenda kufanya nini, kubid minada ya long term, kwa sababu hii inaonyesha kabisa kwamba serikali anatamani bond zake zitrade close to par na kuna yields kadhaa anazitegemea azipate. Na ingekuwa ni sense amount, ingekuwa ni situation nyingine, unaweza shangaa amechukua amount yote hii, sababu hata amount iliyopelekwa sio kubwa kivile kutokana na ukionyesha minada ambayo imetokea huko nyuma, lakini bado ajenda over and above na amehakikisha kwamba yield inabaki mahali pazuri. Unaweza shangaa hiyo excess ambayo ilikuwa hapo, labda yield ilikuwa ni very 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 unattractive. Labda unaweza ukatusaidia pia kwa kuangalia minimum price pale ili tuweze kujua kabisa, umeona minimum price 97. Kwa angekubali kuchukua kile pale, angekubali kuchukua hiyo whole amount kabisa kwamba kulikuwa kuna very big impact kwenye weighted average yield, kulikuwa kuna very big impact kwenye amount nzima. Kwa akaamua kuchukua kile tu ambacho kinampendeza hata kama hajatimiza kusudi lake. Shukran sana.
Asante Lwitiko, umeongea kitu cha msingi hapo. Nakumbuka kwenye matokeo katika bid 70 zilichukuliwa bid successful zile 69. Kwa ni bid moja tu haikupita, lakini pia nikiangalia ile lowest bid ilikuwa ni shilingi 91. Nadhani huyo aliyebid kwa shilingi 91 ndio ambaye aliwekwa nje na BOT. Walisema bwana, hapana bwana, msitufanyie hivi. Lakini nashukuru sana kwa hii analysis yako nzuri sana na this marks the end of our weekly recap. Naomba nimrudishie mic Bwana Ami ambaye ataendelea from here na kutuvusha sasa kwenye ile quarterly recap ambayo tunataka kuipresent sasa baada ya hii weekly recap. Karibu bwana.
Asante sana. Kabla tukiondoka hapo kwenye 2 years, out of curiosity, kuna wasikilizaji wetu kwanza ni first time listeners, labda anaweza akajiuliza who really invest kwenye 2 years? Imani, kwa uzoefu wako, who are the players ambao wanakuwaga wana participate kwenye the shorter end of the yield curve?
Asante Ami. Najua kwenye when it comes to fixed income securities watu wengi wanaangalia return, na sasa retail market wamekuwa wanaangaza muda mrefu, lakini hata institutions pia. Ndio maana ukiangalia demand ya bonds za muda mrefu ni kubwa compared to hizi mid bonds. Lakini za muda mfupi kuna kampuni tuseme, kwanza kuna mabenki ambao unakuta liquidity yake wanataka labda matching principle, wanataka waweke sehemu hela ambayo wataipata ndani ya muda mfupi kwa ajili ya ku manage hizi liquidity, kufanya liquidity management. Lakini pia kuna insurance companies ambao nao kuwekeza sehemu ya muda mrefu wakati hela, sasa general insurance kuwekeza sehemu ya muda mrefu ambayo wakati hela yao inaweza ikahitajika muda wowote, mtu anaweza akapata ajali ya gari muda wowote, mtu anaweza akaumwa muda wowote. Kwa hiyo na wenyewe wanakuwa zinawekezwa kwenye hizi nani bond za muda mfupi, hususan hii bond ya miaka 2 kushuka chini, hizi treasury bills nazo ni taasisi hizi, unakuta taasisi za insurance au watu ambao wanataka ni taasisi ambazo zinaweza zikahitaji fedha muda wowote. Ila pia money market funds nazo zikijistretch kidogo wanaweza wakawekeza kwenye hizi, unajua money market funds wanawekeza kwenye nani ambazo ziko completely liquid, lakini zikijistretch kidogo nazo zinaweza zikawekeza kwenye bondi za muda mfupi compared to bonds za muda mrefu za miaka 20 na 25. Ami, karibu.
Asante sana. Nakumbuka kulikuwa kuna mtu ameraise mkono kwenye chat, Ibra ambaye ndio fundi mitambo wetu, maybe unaweza ukamwalau yule msikilizaji wetu kama bado mkono uko juu, anaweza akauliza swali. If not, this marks mwisho wa session yetu ya kwanza ya weekly market wrap. Na guys, as I said, ni muda mzuri sana wa examine soko, kulielewa soko, lakini vile vile it's not fun kuangalia tunapocheza mziki, it's really fun kuparticipate. Sawa. Kwa hiyo one way or another, CRDB Brokerage, we are here to support and enable you to participate. Sawa, kuhakikisha kabisa kwamba hakuna njia nzuri ya kujifunza kama ukiwa ndani ya soko lenyewe sasa kama investor. Kwa hiyo naona tena Burhan amenyosha mkono, let's tumruhusu aweze sema ya yake moyoni, probably ana maswali ama ana maoni mazuri kabisa. Karibu chief.
Maswali yangu nahisi hapo nimeyalist off, sio yanaonekana, lakini nimejaribu kuyaandika hapo baada ya kutumiwa weekly report na mheshimiwa hapo Ibrahim leo nilijaribu kabla hii session kuformulate maswali yangu ambao kwenye hii session yangejibiwa, lakini naona nimeshaandika hapo, sijajua kama nyinyi speakers mnayaona.
Shukran, tumeona maswali ni mengi, labda you are comfortable to address yote muda tutakapopitia maswali, si ndio?
Yes, ndio.
Basi haina shida, tuta address yote muda tutakapopitia maswali. Basi kwa haraka haraka, labda tuwapitia maswali yote ambayo yako kwenye chat ili kabla tujaanza the new presentation. I think kuna baadhi Imani kashayajibu kama webinar inaanza saa 11 akasema saa 12. Kuna mtu ameomba insights za DCB. I think it should have come, lakini tukaona bora to address the quarter report, a very impressive quarter report. Okay, Albani alisema ana swali jamani, anakaribishwa kabisa kuuliza. Okay, kuna Eric kauliza NMB 3-year bond are doing so well. How is NMB 3-year bond doing so well? So actually kama umeweza kuangalia trend inavyoendelea hapa sokoni, one, hii ni trend ya wiki moja tu, na ukiangalia pia amount iliyo move kwenye market sio kubwa, unaongelea milioni 100 tu. Kwa hiyo kwa wiki hii yeye katika amedominate kufanya nini, kutrade kwa ndani ya wiki hii husika, lakini unakuta kwa wiki hizo zingine zote unakuta kabisa kwamba labda anaweza kawa sio mtu aliyedominate. Lakini pia kuna factor nyingi unavyouliza how are they doing so, kujua kama ina do well. One ni liquidity, uwezo wa kununua na kununua wa kuuza, lakini pili utaangalia hata pricing imecheza imetrade kwa ngapi, is it trading close, yani the yields ambazo zina trade, is it deep discount, is it trading across, around par na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo I believe kuna baadhi ya factors ambazo unabidi uziangalie kiundani kabla hujasema hii inafanya very well au inafanya very bad. But yeah, kwa wiki hii ameweza kudominate kwa kiasi chake. I think ukiangalia kwa turnover tulikuwa na kama milioni 100, yeye ameuza kama milioni 50 na kitu, si ndio Ibra? Ibra anaweza akaclarify zaidi hapo. Okay, naomba kufahamu what is happening kwenye counter ya Jatu with new trading rules, inawezekana watu wa Jatu wategemee nini? Hii sasa ilikuwa suspended, right? Kwa hiyo okay, kwa Jatu naomba tusicomment sana for now because bado kuna baadhi ya vitu vinafanyika kwenye exchange. I think ni muda tunachoweza kukusaidia kama msikilizaji wetu Omari, tutaweza kufanya by next session, tunakuahidi ukiwepo tutakuwa tumeconsult na watu wa exchange na tutakuwa tumeconsult na baadhi ya watu wa management upande wa Jatu after kuja na more comprehensive answer. Kwa kama kuna mwingine yeyote ambayo yuko kwenye hii session ambao ni mdau wa Jatu au alikuwa na hisa za Jatu, basi jua kabisa kama kuna baadhi ya majibu yatapatikana session ijayo ya undani kabisa na ya kina kuhusiana na hiyo counter ya Jatu. Okay, ningependa kujua hizo market bonds zinakuwa traded aje? To mean the platform performance, how is it being traded? So actually mpaka sasa hivi bonds zinakuwa traded katika pre-negotiated arrangement. Kwa hiyo let's say wewe uta contact broker yako ambao kiukweli natamani na naamini utakuwa na contact sisi, utatuambia una bond gani ambao unataka kuuza au unataka kununua, na tutakupa indicative price kama za sokoni, alafu from there kama zinakuridhisha utamake hiyo transaction yako whether ni ya kununua au ya kuuza. Kwa hiyo hamna any platform ambayo ina trade bond, na ni kwa sababu ya nature yake ya kwamba they are sensitive to yields, lakini pia ni more or less arrangements za ni kama ni pre-negotiated arrangement, kama ni exchange inapita tu for reporting, lakini mara nyingi the arrangement inakuwa ni pre-negotiated na baadhi ya market players. Kwa kama una bond yote kama Imani alivyosema, kama if you want to sell, if you want to buy, reach out to us CRDB Brokerage na tutakusaidia kiundani kabisa. CRDB inaweza kurudi chini 900 baada ya Q2 results. Kama tunavyojua market, anything can happen. Inaweza ikaenda juu, inaweza ikaenda chini. Kumbuka hatuwezi kucomment anything about Q2 results kwa sasa hivi, na hata wafanyakazi wa CRDB sasa hivi wote hawaruhusiwi kutrade kwenye market, tuko kwenye side trading window mpaka tarehe 30 mwezi huu. Kwa hiyo tarehe 1 ndio watu watarudi sokoni. Kwa hiyo I cannot comment anything. If Q2 results will be good, obviously counter itazidi kupanda. If Q2 results won't be that satisfactory, basi kuna chances za hiyo counter fanini kuendelea kushuka. Kwa hiyo it highly depends on the results, and kwa bahati nzuri au mbaya hatuwezi comment results. Ila kwa taarifa nzuri tu ni kwamba zile results zikitoka tunawaahidi kwamba tutazichambua kiundani, na hiyo siku tutakuwa na session kabisa kuchambua results za CRDB, uzichambue kiundani ili wewe investor uweze jua kabisa kwamba je, inabidi irudi 900 au ipande mpaka 1000 plus. Asante sana. Burhan ameuliza maswali mengi, naona Ibra yuko keen kuyajibu hapa. Ibra, karibu kabisa.
Asante sana Butiku, na nashukuru pia kwa kujibu haya maswali mengine, lakini kwa haraka haraka Burhan, kwa kweli naona unafuatilia sana webinar zetu, lakini naomba tu kuweka data vizuri hapa, na naomba kama wenzangu wataniruhusu hapa niweze kushare tena hii screen hapa. Yes, asante. Turnover actually imepungua kwa asilimia 31.6, lakini naona Burhan umesema kwamba turnover imepungua kwa asilimia 70. Hapana, ni asilimia 31.6 wiki hii. Lakini kikubwa kama nilivyosema awali, tunaona zile activity kwenye block board zimepungua wiki hii hiyo, na hiyo tunaona pia imekuwa reflected kwenye volume of shares traded pia zimepungua. Lakini tunaona hata pia zile counter ambazo ni heavyweights wiki hii trading activity pia imepungua kidogo. Zile counter kama TBL, TCC ukilinganisha na wiki iliyopita, hizi counter ambazo hazitrade sana, lakini kwa vile bei yake huwa ni kubwa, huwa inachangia sana katika kuongeza turnover. Activity zake zimepungua sana wiki hii. Kwa kifupi hizo ndo sababu kubwa ambazo zimefanya turnover ishuke kwa asilimia 31.6 wiki hii. Kwenye upande wa market capitalization, again tunavyoona hata kwenye hiyo presentation yetu hapo, market cap ni 20.884 trillion, not 20.23. Na hata market cap ya wiki iliyopita ilikuwa ni 20.083 tuseme, not the 20.3 trillion. Sasa hiyo tu nimeamua tu kuiweka sawa, lakini swali ulikuwa unasema what are the growth projections for the next quarter? Hapa hili ni swali zuri sana. Mimi nitajaribu tu kusema kwamba tunafahamu market cap huwa it is driven by a number of factors, especially the price and the movement in the price ambao ukilinganisha na the outstanding shares huwa inafanya the market cap either iende juu au iende chini. So there's a number of factors kwa kweli. Tunaona kwa mfano kota hii imekuwa driven sana na hizi corporate actions. Kuna counters ambazo zime announce dividends, zimelipa dividends, CRDB, Twiga Cement, tunaona TBL, TCC, Mkombozi Bank. Tunaona hizi counter bei yake imepanda na zimekuwa ni most of them dividend driven na imechangia kwa kiasi kikubwa market cap kuongezeka.
Labda kwa kuongezea hapo hapo Ibra, unachokiongea, I think msikilizaji wetu alivyouliza hiyo swali pia na yeye ana anticipation zake kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Unajua kwa kiuhalisia ni kwamba stock market is a real indicator of what's happening in the economy. Na tutake tusitake tunaelekea kwenye mwaka wa uchaguzi, right? Tuko kwenye mwaka wa uchaguzi, kwa hiyo tunaelekea hii quarter 3 tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo we are expecting a lot of spendings kwenye campaign, spendings kwenye kuweka infrastructure sawa. We are expecting a lot of spending, na bahati nzuri na mwaka wa serikali umeanza. Kwa hiyo spending will be high. When spending is high, it's very likely kwamba watu wakawa na hela nyingi mkononi. Kwa watu wakiwa na hela nyingi mkononi, wale wajanja wanawekeza. Na kama mnavyoona, unajua bahati nzuri hata ukiangalia issue nyingine ya foreigners kutoka, foreigners kuingia, sometimes pia wanakuwa very skeptical kipindi cha uchaguzi kutaka kukaa kushy away, kwa sababu we have seen a lot of African countries zikiwa zina uncertainties kwenye political kipindi cha uchaguzi. Lakini the best part kwamba soko letu locals tumeona tukiabsorb vizuri kabisa. Kwa hiyo if things are going to go as they are going right now, na kama kweli serikali ita spend as much as we expect to spend, we might look at a very good second, third quarter ambao tukaona kabisa kwamba returns za baadhi ya counters zikazidi kuboom. Though kuna baadhi ya counters zitangaza gawio na naona bei zake zimekimbia. Hizo chache sasa zikaita outliers zika disappoint, kwa sababu I'm sure kuna baadhi ya magawio yakija kutangazwa hapa, baadhi ya investors wanaweza wakakimbia hizo bei ambazo wamezinunulia hizo shares. Lakini ukiachana na hizo ambazo zilishatangaza magawio na zina perform vizuri, sioni kama kuna shida yoyote hapo.
Asante Lutiko. Lutiko is mostly on the positive side kwa kweli, na which is very very good to see. Swali la tatu Burhan umeuliza why did foreign investors account for 72.5% of sales but make no purchases? What does this signal for DSE? Again, naomba tu niliweke sawa kidogo hapo. Kama unavyoona graph yetu ni 78.41 percent of sales wiki hii, sio ile 72.5. Lakini hili jambo bwana senior manager yetu Imani aliweka vizuri na naona Ami hapa anataka kuongeza kidogo. Karibu hapo.
Yeah. Let me paint more color labda. Foreigners kuuza, it's not a bad thing. Sawa. One thing you should understand ni kwamba kuna a lot of factors zinazo drive mtu kuuza. Ikikumbuka hawa foreigners position nyingine wamekuwa wamezichukua for more than 5 years. Yaani mtu alinunua hisa za kampuni husika miaka 5, miaka 6, wengine hadi miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo unakuta saizi anaamua ku take profit, ameona macro factors, sio Tanzania tu, maybe regionally, kwa sababu kumbuka hii ride unayoiona Tanzania is regional. Kenya is the same case, Uganda is the same case. Actually kuna report nilikuwa nimeiona ndani ya wiki inasema African markets upande wa Sub-Saharan they are the highest since 2019, right before the pandemic. Kwa hiyo anaona okay, since these markets are at their highest, maybe it's the good time to exit. Mimi hapa nika secure faida zangu nikaendelea kufanya mengine, so it's normal.
Asante, asante Ami kwa kupaint more color. Na kwa kifupi sana swali lake la nne Bwana Burhan, kabla tujaenda kwenye our quarterly market recap, are there plans to introduce more diverse bond products or digital platforms to increase investor participation in fixed income? Hili swali bwana ni zuri sana.
Tunayo na kaeni mkao wa kula, kwa sababu I think watu wengi ambao wanatusikiliza Wameona kabisa kwamba bado we are doing most of the operations katika on manual basis kwa kutumia branch network yetu ambao we still bado tuko kwenye level za kujaza form na vitu kama hivyo, lakini we are in the tuko katika hatua za mwisho za kukamilisha full transformation ya kusaidia wateja kununua na kuuza hisa, bonds na kuingia hata kwenye minada on a digital way end to end. Na ndio maana pia imechukua muda kidogo kwa sababu it's one of the kind kwenye market, haijaitokea kabisa. Najua tayari mmeona digital platforms zingine, lakini we are coming with something a bit different, na imechukua muda, lakini kaa karibu na sisi, stay tuned. I believe siku ya launch tutawatangazia na mtaona kabisa kwamba we are bringing something very different na ina cover all those products. Shukran sana.
Asante. Nadhani mpaka hapo tunaomba tu pause kidogo maswali kwa sababu tunataka kwenda sasa kwenye ile quarter two market recap, tujue kabisa nini kilitokea katika robo ya pili ya mwaka na kwanza kwenye uchumi kwa ujumla na pili kwenye upande wa capital markets, upande wa hisa, upande wa hati fungani. Nisiseme mengi sana, naomba nifungue floor kwa ajili ya Mr. Imani Muhingo, Senior Manager, ambaye atatupeleka kwenye hii report pamoja na Ami Julia, mtaalamu kabisa wa masoko, mbobezi kabisa. Karibuni sana.
Asante sana Ibrahim. Moja kwa moja tunaangalia performance kutoka nadhani mwezi wa tatu tarehe 31 mpaka mwezi wa sita Juni tarehe 30. Na lengo kubwa ni kujua what moves should we take ama nini kilitokea, lakini ukijua historia ni rahisi sana kujua nini kitakachofuata. At least wanasema historia does not repeat itself but it rhymes, eh? Sasa hatuwezi kuongelea hisa moja moja kabla tujaongelea uchumi mpana. So straightforward, let's go for the larger macroeconomic view ambapo tunaona uchumi wetu more or less umekuwa ukikua na mpaka kota ya pili ya 2025 kwa thamani ya shilingi ya Kitanzania uchumi wetu ulikuwa ni trilioni 61.8, trilioni 61.8. Nakumbuka last week Imani alisema hela zilizopo kwenye mzunguko ni trilioni 40. Sasa ukubwa wa uchumi wetu ni trilioni 61.8, na uchumi wetu bwana, sifa yake moja kubwa ni kwa kota, yes, kwa kota ya pili ya mwaka 2025. Na uchumi wetu bwana, one thing ni kwamba uko very highly diversified. Sawa, hatutegemei resource moja ama activity moja kuendesha uchumi, bali tunategemea sekta mbalimbali zinasaidiana. Na uchumi huu ulikuwa kwa asilimia 5.8 year on year, yaani ukilinganisha mwaka jana kipindi kama hiki na mwaka huu kipindi kama hiki ulikuwa kwa asilimia 5.8. First hiyo ni Q1, lakini kwa Q2 ilikuwa kwa asilimia 5.5. Na sekta ipi iliongoza? Of course agriculture, construction and finance. Sawa. Na hapa sio hapa yani hapa tunaongelea sekta ipi ilikuwa inakuwa kwa kasi. Sawa. Imani, agriculture imekuwa ni ndio mgongo, ndio umesomesha naweza nikasema asilimia kubwa sana ya Watanzania. When you see agriculture here, what does it tell you kama mchumi?
Asante sana Ami. Kwanza kilimo kama ulivyosema kimesomesha, lakini kilimo kinaajiri zaidi ya asilimia 60 ya Watanzania. Kwa hiyo kuendeleza kilimo ni kama unaendeleza sehemu kubwa ya population ya nchi. Lakini pia tutambue kwamba sio bahati mbaya kilimo kukua hivi. Tunajua tangu 2021 serikali ilikuwa na sera mahususi kabisa ya kufocus pesa kwenda kwenye kilimo. Benki Kuu tunajua ilifungua window ya shilingi trilioni 1 ya mabenki kutoa mikopo kwenda kwa kilimo, na wakasema hiyo mikopo itoke kwa chini ya asilimia 9, lakini pia wakatoa relief kwa mabenki kwamba ukipeleka mikopo kwenye kilimo kwa chini ya asilimia 9 hutahitaji kuweka reserve requirement Benki Kuu kwa ile hela ambayo imekwenda kwenye kilimo, ambayo ikawa inafungulia hela nyingi zaidi kwenda kwenye kilimo. Na tunaona tangu 2021 mpaka sasa hivi ongezeko la mikopo kwenda kwenye kilimo, ile kasi ya ongezeko imekuwa ndio kasi kubwa kuliko sekta zote kwa miaka 5 sasa mfululizo, imekuwa inakuwa kwa zaidi ya asilimia 40 kwenda kwenye kilimo. Kwa hiyo haikuwa bahati mbaya, ni lengo la serikali, na tunajua kilimo kikikua inasaidia exports, inasaidia chakula. Tunajua chakula ni kati ya vitu ambavyo viko volatile sana kwenye inflation, lakini pia inasaidia uchumi mzima.
Na kwa kuongezea point yako ya diversification, kama ulivyosema kwamba uchumi tuna Tanzania uchumi uko diversified, pia kama kilimo ambacho ni sehemu moja ya kupata mapato ya nje, tuna madini, tuna utalii, imetusaidia sana kwenye foreign exchange. Unakuta kwa mfano kama 2020 kulivyokuwa na COVID, utalii umekwama, lakini dhahabu ikapanda bei, ikatusaidia kwenye kuleta foreign exchange. 2022 wakati bei ya mafuta imepanda, ambayo ikaanza ku challenge, ikaanza kupandisha na inflation, lakini energy ikawa kutokea crisis ya energy huko duniani, exportation za coal zika triple kutokea Tanzania. Kwa hiyo hiyo diversification imekuwa inatusaidia, ndio maana hapa katikati, wakati nchi zingine za majirani zilikuwa zina struggle sana kuhusu foreign exchange, sisi angalau tulikuwa na relief. Wakati nchi zinazoendelea zote zina struggle, sisi tulikuwa angalau tulikuwa na relief, na ndio maana tuna foreign reserve kubwa across EAC kwa sababu ya diversified nature of the economy. Asante.
Nitakuwa sitendei haki sekta ambayo inanilipa mshahara ya finance. Nimeiona. Na tunavyoongelea diversification, I could say agriculture is more of an investment led driven economy pamoja na construction, eh? Lakini tunaona finance which falls on the service sector. What does it tell you katika stage ya trajectory ya growth ya uchumi wetu? Na niliona ripoti iliyokuwa inaonyesha kabisa kwamba finance, specifically banking and insurance, is among the fastest growing sectors in the economy.
Indeed. It's true. Finance ndio inaongoza na imekuwa inaongoza hivi for some time. And what I would say ni kwamba inakuwa kunakuwa na lag, yani finance, manake finance inakuwa pale ambapo kuna demand ya financial services. Na hizo demand manake zinakwenda kufeed vitu vingine. Kwa manake hii finance kuendelea kukua, kwa mfano private sector credit growth imeendelea kukua consistently by double digits consistently for about 4 years. Hii credit yote inakwenda sehemu, inakwenda kwenye uwekezaji, inakwenda kwenye sekta tofauti. Kwa maana yake what we are seeing now ni kwamba kuna investments zinafanyika na matokeo yataanza kuonekana kama ambavyo yameanza kuonekana kwenye kilimo, yataanza kuonekana sehemu nyingine. Tumeona kilimo mwaka huu, for instance, korosho mwaka jana, export za korosho in volume zilikuwa at the highest na in value, as in price, ilikuwa at the highest record in both, ambayo upande wa volume sasa naweza ukasema ndio huo uwekezaji, tumeona credit nyingi inaenda kwenye kilimo, lakini kwenye upande wa value kuna maendeleo kwamba soko la TMX limeanza na limefanya kazi, na ndio ilikuwa mara ya kwanza korosho yote imeuzwa kupitia TMX na value ikaonekana. Kwa vitu kama hivyo sasa vinaanza kutokea. Tumeona kwa mfano kwenye entertainment sector, entertainment kwenye ripoti ya budget mwaka huu tunaona sekta ya entertainment ilikuwa inakuwa kwa kasi kuliko sekta zote ikifuatiwa na ya finance. Maanake sasa sekta zingine zitaanza ku catch up kama hii fedha inakwenda kwenye uchumi, inakwenda kuwekezwa, maanake sekta nyingine zitaanza ku catch up. Kwa hata I would say ni kwamba hiki ni lagging, kimetangulia, finance inatangulia, hizi sekta nyingine sasa zitakuja zita catch up, which means hii growth tunayoona Tanzania has a long way to go, bado tupo.
Good times to be alive. That's all I can say. Sasa tukienda kwenye upande wa pili wa uchumi, central bank rate, yani ile riba, yani ile rate ambayo ni elekezi kwa ajili ya central bank, benki kuu kuweza kutekeleza sera yake ya fedha. Tunaona kwa kota hii ya pili ilipungua kwa basis points. Sina neno zuri la Kiswahili la basis points, lakini basis points 25 kutoka kwenye asilimia 6 mpaka asilimia 5.75. Na hii inatokana na framework ambayo ilianza kota ya kwanza ya mwaka 2024, ambapo central bank rate ilianza kwa asilimia 5.5, Imani, tukaona ikiwa baadaye ikawa ikaongezwa mpaka asilimia 6 mpaka hii Monetary Policy Committee ilivyokaa mwishoni mwa mwezi huu ambapo ikaamua kushusha towards accommodative monetary policy stance. Tumeona baada ya kota kama, I would say kota kama sita hivi ambapo tumekaa kwenye asilimia 6, sasa tukiamua kushuka. Hii inamaanisha nini kwenye uchumi wetu na kwa mwekezaji?
Asante. Unajua tulivyoanza tulianza 5.5 na tulikuwa tuna adapt interest rate monetary policy framework na tukakaa hapo tukaja ikapanda na sasa hivi imeshuka kweli. I think tukiangalia hiyo inaendana na trend ya, kwa sababu hii sana sana hii inatumika control money supply, ambao lengo kubwa la kucontrol money supply ni kucontrol inflation, kudeal na kumanage inflation ambayo ndio primary objective ya benki kuu, benki kuu ya taifa lolote ambayo ni taifa ambalo lina uchumi huria. Kwa hiyo ukiangalia mwaka jana kulikuwa na foreign exchange challenges. Focus ya benki kuu ilikuwa ni kudeal na kupunguza demand ya foreign exchange kwa sababu ya kucontrol hiyo, kucontrol tuseme kumanage Kumanage stability ya shilingi. Kwa hiyo alivyopandisha, alikuwa anajaribu kupandisha riba ili kupunguza kasi ya kukua kwa fedha, kasi ya kukua kwa ukwasi kwenye uchumi ili kuweza ku manage hiyo demand ya foreign exchange. Na tunajua mwaka jana mwanzoni tumeona hata ukiangalia kwenye ripoti kwamba depreciation ya shilingi mwaka jana ilikuwa juu, lakini ukiangalia mwaka huu imepungua. Kwa hiyo alikwenda tukafika kipindi vile msimu wa korosho, tunakumbuka pale shilingi ili appreciate sana kwa kasi mno mpaka kuja kuingia Disemba pa shilingi iliendelea ku appreciate kwa kasi. Kwa ukija kwenye korosho na kuja kwenye utalii, yaliingia mapato mengi ya fedha ya kigeni ambayo ikasaidia stability ya shilingi, na kuja hapa Januari kuja kwenye msimu wa tobacco bado yakaendelea kuingia mapato mengi. Kwa sasa hivi what I see ni kwamba foreign exchange imestabilize. Benki Kuu hana sababu tena ya kuendelea kukazia hivyo foreign exchange kiasi kwamba ametoa relief, asibane sana hiyo demand, ametoa relief, manake sasa ukwasi wa fedha ya kigeni huko na stability, si ndio? Kwa hana sababu ya kuendelea kubana hivyo, ndio maana amepunguza kidogo. Na kama uliona ile monetary policy statement walikuwa wamepunguza ili ku inject pesa iende kwenye sekta za fedha, hizi sekta za biashara, economic activities, kuweza kuboost uchumi. Kwa hiyo kama ulivyosema, it's a good time to be alive.
Kwa wale ambao walikuwa katika somo la uchumi darasani, wanauliza haya nitatumia wapi? Haya yanatumika. Unaona? Upande wa pili, inflation. Huu ni mfumuko wa bei. Tunaona Q2 ambapo ni Juni 2025 mfumuko wa bei ulikuwa asilimia 3.3. Kumbuka Benki Kuu yenyewe imejipatia, naweza nikasema imejipatia wastani ambapo wanasema mfumuko wa bei they are okay ukiwa around asilimia 3 mpaka asilimia 5, na unaona tuko on the shorter bound of that particular spacing. Imani moja, naomba niulize hili swali kwa niaba ya mwananchi. Sawa, hili swali nakumbuka mwaka jana uliandika ripoti nzuri sana kuhusu inflation. Sawa, tunasema uchumi asilimia 3.5, mfumuko wa bei ni asilimia 3.3, lakini Mungu wangu, nilikuwa ninapanga chumba 300,000, mkataba umeisha, mwenye nyumba ananiambia pango saizi ni 600,000 kwa chumba. Halafu Imani unakuja kirahisi kabisa unasema mfumuko wa bei umeongezeka kwa asilimia 3.3. Inakuwaje ambapo mtaani anaona bei zinapanda kwa kasi, mambo yanapanda kwa kasi, ikiwemo bei za hisa, alafu wewe unakuja kuniambia mfumuko wa bei ni asilimia 3.3. Hili jambo linapimwaje pimwaje?
Hilo kweli ni swali, kwanza swali la msingi na swali ambalo linaulizwa swala na tunaonaga mijadala mitandaoni, tunaona mijadala sehemu nyingi, mtu anasema bei ya chakula imeongezeka, napima labda chakula kimoja, lakini lazima tujue kwamba hii inflation, hii number ni a number that is very compressed. Nchi ni kubwa, ina watu milioni 61, ina mikoa zaidi ya 25, si ndio? Ina maeneo mengi na vitu vingi sana vinauzwa humo ndani, kuna mahitaji ya watu wengi sana. Kupima mfumuko wa bei kuja kwenye namba moja sio mchezo, kwa hiyo inaangaa vitu vingi. For instance, wewe inawezekana unaishi Mikocheni, kodi yako imepanda toka 300,000 mpaka 600,000, lakini kuna mtu anaishi Tandahimba, kodi yake inawezekana ilipungua, ndio? Na zote inabidi ziingie kwenye namba moja. Na mtu labda anaangaa chakula peke yake, chakula ni asilimia kama 28 ya mfumuko wote wa bei inachangia, kwa sababu inapimwa basket nzima ya chakula, tuseme kwa mfano basket nzima ndio inakuja kuwekwa kwenye inflation ya matumizi ya mtu wa kawaida. Kwa hiyo unakuta walivyofanya survey wakaangalia kwa mtu wa kawaida on average Mtanzania, Watanzania wote, vitu gani, sehemu gani pesa zinakwenda na zinakwenda asilimia ngapi. Wakaona tuseme kwenye chakula wameona inaenda asilimia 28 na kuna sehemu zingine zingine. Sasa mtu ukichukua sehemu moja ukapima bei imepanda kiasi gani kwenye maeneo unayoishi wewe, unaweza kukuta huna information za kutosha kwenye maeneo mengine na vitu vingine ambavyo inawezekana wewe uvitumii. Kwa hiyo lazima tujue kwamba hii number is a very compressed number na imeangalia vitu vingi sana tofauti na kile kimoja kimoja unachoangalia wewe peke yako.
Asante, asante sana kwa kunipa huo uelewa. Tukiendelea moja kwa moja, twende upande wa shilingi. Shilingi imeperform vipi? Kutoka Q2 ya mwaka jana ambapo shilingi ilikuwa vis-a-vis USD ilikuwa shilingi 2626.9. Mwaka huu tunaona Q2 tukifunga, hii ni thamani ya shilingi vis-a-vis USD ikiwa ni shilingi 2618. Tunaona ukicheki hili graph unakuja kugundua it has been more of a very volatile regime Kwa hii pair ya TZS USD. Hii imetokana na vitu kadha wa kadha ikiwemo trends za utalii, lakini bei ya dhahabu pia vile vile commodities ambazo tunaziexport kama nchi, hususan agricultural commodities, ambapo hapo sasa tunazungumzia mambo kama korosho, mambo kama bidhaa kama tumbaku vile vile, umeona. So na tukienda moja kwa moja, unapoongelea shilingi moja kwa moja unaenda kuongelea mzunguko wa hii fedha ndani ya uchumi. Nadhani mwanzoni kabisa tulikuwa tunazungumza kwamba mzunguko, hela iliyoko kwenye mzunguko ni kama takriban trilioni 40 hivi, umeona. Sasa huu mzunguko kwa kipindi hiki cha Q2 uliongezeka kwa asilimia 19.1, sawa, na hii ilichangiwa sana sana na ukuaji wa mikopo kwa sekta binafsi ambapo ilikuwa kwa asilimia 16.7 ukilinganisha mwaka huu na mwaka uliokuwa wa nyuma yake. Lakini despite ukuaji huu wa mikopo kwa private sector, tunaona kwamba hii mikopo vile vile iliyokuwa inaharibika ilipungua, kwa sababu tunaona pale non performing loans zilishuka mpaka asilimia 3.4 kwa uchumi mpana kabisa. Hapa tuongelee benki moja moja, hapa tunaongelea sekta nzima below the limit of what 5% ambayo imewekwa na Benki Kuu. Nini kilicho drive huu ukuaji wa mzunguko wa fedha? Tunaona agency banking, sawa, tunaona digital services, lakini broader product offerings. Tunaona saizi product mbalimbali zinaingia sokoni katika sekta hii ya fedha, lakini tunaona finance, ujumuishaji wa kila mwananchi katika mzunguko wa kifedha umetanuka zaidi. Imani, any comment as we are moving forward?
Asante Ami. Kweli tunajua tuliona ripoti ya FinScope, lakini tunaona how digital impact inasaidia kwenye financial inclusion, I think, na uchumi mpana zaidi, watu wengi zaidi wanavyozidi kuingia kwenye uchumi kuwa formalized au kutumia formal financial services, na ndio tunazidi kuona sekta ya fedha inavyozidi kuperform vizuri, lakini kama tulivyogusia hapo mwanzo kwamba sekta ya fedha ina lag maendeleo kwenye sekta nyingine, inakuwa inatangulia maendeleo kwenye sekta nyingine, sekta nyingine zinakuja nyuma. Kwa hiyo hii growth tunayoiona kwenye banking sector na hii performance nzuri, ukiangalia hizi NPL kushuka, maanake mikopo mingi inayoenda inalipwa, maanake mikopo mingi inayoenda ni performing. Kwa hiyo hata hizo sekta ambazo zinapokea hizo fedha zinaitumia hiyo fedha vizuri, kwa hiyo tunategemea impact ije hapo baadaye. Kwa hiyo again, good time to be alive.
Asante sana. Sasa tumemalizana na uchumi mpana, tunaenda moja kwa moja kwenye soko letu, soko letu pendwa, soko la hisa. Ni soko lenye miaka sasa nadhani ni miaka 20, inakaribia miaka 26, kama miaka 26. Umeona soko kijana kabisa hili. Sasa what happened hii quarter ukilinganisha na Q1? Na tunaona turnover ilikuwa bilioni 151. Hili ni ongezeko kama la asilimia 23, na idadi ya hisa zilizokuwa traded kwa kipindi hiki vile vile ziliongezeka kwa asilimia 54.20. Hii inaonyesha kabisa kwamba activity ilikuwa, kwa sababu ni kama ni ongezeko, ni nusu ya ongezeko, umeona. Lakini vile vile ukubwa wa soko ukijumuisha na zile kampuni ambazo ni cross listed zimetoka soko la hisa la Kenya, ukubwa wa soko, market capitalization, ilikuwa kwa asilimia 2.20 mpaka trilioni 19.63. Pia domestic market cap, ambapo hapo unaangalia sasa kampuni za ndani tu, umeona, ambazo ni ziko registered as Tanzanian companies. Tunaona ukuaji wa soko ulidondoka kwa asilimia 0.80. Index sasa, index huu ni hii, hii, huu, hii ni basket ambayo inaangalia, inajaribu kumeasure sasa performance ya soko husika lote. All share index inajumlisha pamoja na kampuni ambazo ni cross listed zile za Kenya. Hii na yenyewe ilikuwa kwa asilimia 2.30. Yaani ukiona market cap imekuwa, ujue na index inayofuatilia hiyo soko husika na yenyewe inakuwa. Na upande wa index ya Tanzania yenyewe ilidondoka, Tanzania Share Index ilidondoka kwa asilimia 0.60. Huko mbele tutaona kwa nini imedondoka kati toka mwanzo wa kipindi tunasema kwamba soko limechangamka. Umeona, tukienda moja kwa moja katika indices, yani zile indicators zinazopima zile baskets zinazopima sekta husika, sekta ya industrial and allied, hii iliongezeka kwa asilimia 0.50, labda kwa manufaa ya wananchi. Imani, tunaposema industrial and allied, hapo unaongelea kampuni zipi?
Hapa tunaongelea kampuni zile za viwanda viwanda, zile TCC, Twiga,
TBL, TCC, Twiga, Tanga, umeona. Banking, finance and investment, nadhani hizi zinajieleza kwa kweli. Ilikuwa kwa asilimia 9.50, na hii ni moja index ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana for the past 4 years. Umeona. Commercial services hapa sasa, hapa kuna mambo mengi sana. Ni sekta ambayo nadhani ni index yenye kampuni tatu hapa. Unakutana na Vodacom, unakutana na Swissport, unakutana na Precision Air. Sawa, I have a very huwaga napenda sana ile story ya Precision Air. Bahati mbaya ndege imedondoka Kagera kule, lakini bei ya hisa huku haikucheza kabisa. Lakini what is good this time, naona bei one of the counters ambazo kumekuwa kuna volatility pia, at least tumeona Precision Air na kwenyewe bei ikimove, which is also a good signal to the market. Index yake sasa ilishuka kwa asilimia 33.60. Sasa kampuni zipi zilizo drive hii activity? Tumesema hisa milioni 128 zilikuwa traded. From where? CRDB took lead ambapo ili account kwa asilimia 46.4, ikifuatiwa na TCC asilimia 19.7, TBL asilimia 18.8. Imani, umekuwepo kwenye soko kwa kipindi cha muda mrefu. Despite kwamba TCC na TBL zimekuwa hazina activity, lakini you will always find them here. Na juzi nilikuwa napitia annual report ya TBL, moja ya kampuni ambayo ina, I would say, ina substantial shareholding ya foreign investors ni TBL pia. Kwa yule retail investor ambaye ndio kwanza ameanza kuwekeza mwaka huu, what do you mpatie in a nutshell historia ya soko, TCC, TBL zilifikaje 17,000, zilifikaje 10,000, sawa, and how they made money to kwa ile generation ya nyuma kidogo ya wawekezaji. Lakini CRDB, you always have an interesting story ya CRDB kuhusu CRDB na soko la hisa la Dar es Salaam. Naomba umwambie huyu mwekezaji wetu mpya kabisa leo the story behind this.
Asante sana Ami, na kwa manufaa ya muda nitakuwa very brief, lakini kifupi, tuanze na CRDB. CRDB kama nilivyosema hapo mwanzo ilikuwa ndo kampuni ya kwanza kwenda public kabla hata ya soko la hisa. CRDB ameanza kuuza hisa kwa umma mwaka 1994 wakati DSE yenyewe imeundwa mwaka 1996 na kampuni ya kwanza imekuwa listed mwaka 1998. I would say kati ya kampuni ambazo zimefanya corporate actions nyingi sokoni, wana uzoefu wa muda mrefu ni CRDB kwa sababu wamelist, waka trade over the counter. Sina kumbukumbu kama kuna kampuni nyingine yote imewahi ku trade over the counter ambayo ikiwa kwa public, kwa umma kabisa mkubwa zaidi ya CRDB, na wakafanya share split, wakafanya rights issue, wakatoa bonus shares mpaka wanakuja kulist 2009 tayari wameshafanya capital market activities nyingi sana, afu ndo wakaja kuingia officially kwenye soko la hisa na kutoka hapo the rest is history. Wamefanya rights issue nyingine ya mwisho 2015 na performance sasa hivi inajieleza. Nadhani huu ni uzoefu wa kuwa sokoni muda mrefu na tunajua timu ya investor relations inavyoupiga mwingi ya CRDB. Kwa hiyo CRDB ina historia ndefu na capital market, ina uzoefu mkubwa, lakini TBL na TCC hao ni kati ya mashirika ambayo yalibinafsishwa na serikali, ilikuwa shortlisted na serikali kwamba atabinafsishwa kupitia soko la hisa na yakabinafsishwa. Walipata strategic investors wakaingia sokoni, na tunajua soko lilivyoanza lilikuwa limited to local investors peke yake, and then 2003 wakaruhusiwa foreign investors, lakini wakawekea caveat ya asilimia 60, wasizidi asilimia 60 ya ile kampuni ambayo imekuwa listed. And then 2014 wakafunga, kumbuka Oktoba 2014 wakafungulia, wakasema sasa wanaweza kununua mpaka asilimia 100, and the hot money got in 2015. Sasa kutoka nje na kutoka ndani, maana watu wakajua speculation hapo na vitu kama hivyo.
Na huwa anasema 2015 is the golden year ya DSE, turnover ilifika trilioni 1, haijawahi kujirudia tena. Na hapo katikati tunaposema haijawahi kurudia, tumepata transaction kubwa kama transaction ya Mirambo na Vodacom, tumepata transaction ya Rabobank na Arise kwenye share za NMB, tumepata transaction ya Twiga Cement na Tanga Cement. Hizi zote kama ya Mirambo na Vodacom ilikuwa bilioni 490 na bado turnover ilifika trilioni 1, na 2015 ilikuwa ni pure capital market activities, turnover ilifika trilioni 1. Kwa hiyo ile sheria ilikuwa na impact kubwa sana na bei zilipanda sana kwenda juu. I think hata index hii au share index ilikuwa at the highest point in 2015, na kuanzia 2016 nadhani ikaanza kujicorrect kidogo, ile hela nyingi ilikuwa kutoka kwa foreign investors, na hapa TBL na TCC walipanda sana wakaenda juu, na tunajua bei zao zikafika huko juu, wakaingia ina limbo. Sasa hivi ndio tunaona bei zinaanza kushuka, lakini wakati ziko huko juu watu wakaanza kununua kupitia block transactions ambazo zinaruhusu bei nyingine yoyote, sio lazima upitie kwenye zile restrictions za bei za soko. Ndio maana tunaona TBL siku zote anakuwa na activities kwa sababu watu wananunua kwenye block transactions kwa bei tofauti na zile bei za soko, na hata foreign investors wamekuwa wanaingia na kutoka hapo, ukiconsider kwamba ni makampuni ambayo ni almost, kwa mfano TCC ni almost monopoly kwenye, ana zaidi ya asilimia 95 ya market share kwenye sekta yake, lakini TBL pia ana majority market share akimbizana na Serengeti Breweries, lakini ana majority market share, biashara yao ni nzuri. Tunajua TBL tulikuwa tunaangalia leo EPS imekuwa kwa zaidi ya asilimia 100 kota ya kwanza, maana biashara ni nzuri, ndio maana bado unaona activities hata kama bei iko juu kwa sababu ya market zile price determination mechanism, lakini yenyewe kwa biashara na yenyewe kama wawekezaji still a good counter, and that's why it's exciting kwamba TBL na TCC tunavyoona zinashuka, market zinakuja kwenye level ambayo kila mtu sasa anaweza kuinunua, tofauti tu na wale ambao wanaingia kwenye block transactions.
Asante sana. Na moja kwa moja tutakuwa tuitendei haki hii pie chart tusipoongelea KCB, a cross listed stock. Tunaona what is very good about our market mwaka huu vile vile ni diversification ya activity. So tumeona KCB na yenyewe kama cross listed ikianza kuattract wawekezaji wa Tanzania ambao wanaiangalia, which is good na ni moja ya maendeleo ambayo tunasema ndio part of market development. Kwa historia tu nilikuwa niliona graph moja ya oldest companies in Africa in each country. Apparently TBL was among the first corporation ya Tanzania sasa kutambulika kama hii ndio corporation. Kwa upande wa Tanzania it was TBL.
Kuna picha moja very famous, Mwalimu Nyerere anakunywa bia ya Safari. You should understand how old this company is.
Asante sana. Moja kwa moja hii graph naomba uangalie kwa umakini sana, kwa sababu it shows something very simple. Hela ilitengenezwa wapi, nani alipata sifa na nani alilaumiwa baada ya hela kupotea. On the green side, that is where money was made. Kampuni ambayo imefanya vizuri katika hii miezi mitatu ya robo ya pili ya mwaka, kuanzia March 31 mpaka Juni ni Mkombozi Bank. Hii ni benki inayomilikiwa na kanisa la Katoliki, ambapo bei yake ya hisa imepanda kwa asilimia 90. Lakini what is notable about this ni kwamba pia ni mwaka ambao baada ya muda mrefu sana Mkombozi imelipa dividend ya shilingi 92.40. Lwitiko, wewe kama mdau wa soko, unaona kampuni ambayo haijalipa dividend kwa zaidi ya miaka 5 ikitangaza dividend, lakini hapo hapo bei yake ya hisa ikipanda kwa asilimia 90 ndani ya siku 90, what does it tell you kuhusu mwekezaji wa Kitanzania?
Kama ulivyosema, turudi pale pale, Precision ndege ilianguka, share haikumove, lakini sasa hivi market has been very different, kwamba a very simple news unaona kabisa investors wanazireprice counters mapema sana. Kwa haraka haraka tu ungeweza kuexpect kwamba counter CRDB ingeweza kuanza kureflect prices kuchange by August pale baada ya financials kutoka, lakini watu wamekuwa keen ku monitor market, ku monitor performance ya hizi banking sector, na unakuta watu wanaanza price inaanza kujirecover mapema. Sema price tu Mkombozi, yani kweli ametangaza dividend, lakini it's very notable kuangalia hiyo dividend yenyewe aliyoitoa ni fraction ngapi ya earning per share ya kota ya kwanza tu ya Mkombozi kama Mkombozi. Utaondoa kabisa kwamba yani bado ana room kubwa mno ya kutoa even a better dividend huko baadaye kama akiendelea performance kama aliyofanya mwaka jana na aliyofanya kwenye Q1.
We have seen the banking sector, CRDB is going up, NMB is going up, the likes hapo tunaona Maendeleo tayari na appreciation. Kwa hiyo unajua sasa banking sector imekuwa na boom sana, na bado tunaona kabisa kama liquidity bado ipo kubwa sokoni kwa individual moja moja, activities zimekuwa ni nyingi, transactions nyingi zinafanyika, na bado kuna trajectory kubwa sana ya banking sector kuendelea kuperform vizuri. Hii 90% mimi kuna muda nataka niulize, is it quarter au January to date? Lakini kiukweli Mkombozi ile dividend yao imefanya a very big turnaround and we can see it here. Na akiendelea na hii performance, I can see a very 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 good things happening kwa Mkombozi counter.
Kwa wale tuliosoma historia tu bila hesabu, tukisema 90% sasa kwa lugha ya fedha ni kwamba kama uliwekeza milioni 1 una faida ya 900,000. Hiyo free money, hujagombana na muuza duka wako uliyemwajiri, hujafanya nini and so on. Ibrahim, Mkombozi, Afriprise, Maendeleo, Nicol, Swiss, hizi ni kampuni ambazo zina sifa moja ambazo tulizichambua, mid cap stocks. Wewe ndio mtaalamu wetu wa research, yaani wewe ukifuta data tu imeisha hii session imeisha. What do you say about this? Unapoona hizi mid cap stocks zikiwa zipo top 5 zinakwambia nini wewe kama mtafiti, lakini zinasema nini kuhusu soko letu?
Asante Ami. Kabla sijajibu hilo swali bwana, nilikuwa nataka nikazie tu aliposema Lwitiko kwamba alikuwa anashangaa hii 90% je, ni year to date au quarter? Niwape tu watu habari kwamba year to date return au gain ambayo Mkombozi atakuwa amepata hadi hivi leo tunapoongea ni 125.9%, tunasema 126%. Kwa hiyo sio tena asilimia 90.
Yani in short, kama mtu ameweka milioni 100 ameshazaa milioni 126.
Hakika.
Yani ni milioni 126 ni faida.
Sio mchezo.
Yeah, but hata I think other notable thing kuangalia kwenye hii graph kwa haraka haraka ni kwamba the greens are more than the reds. Na I think pia mtazamaji wetu unaweza uka appreciate the session tulizokuwa nazo za mid cap stock, kwa sababu ukiangalia hizi counter zote, so overall kule domestic market cap imeshuka kidogo. Na kwa sababu big counters, kuna baadhi ya big counters zimeteka hit. Tutaona hapo TBL iko kwenye red, PCC iko kwenye red na Voda iko kwenye red, na hizi ni big counters. Kwa any impact kidogo pale inagusa sana market capitalization yetu. Lakini sasa angalia mid cap nyingi zilivyo perform vizuri. Kwa hiyo ukaona kwa huu mwaka hela kubwa ilikuwa kwenye mid cap. You can see Mkombozi ametengeneza hela, Afriprise, Maendeleo, Nico, Swiss, TPCC, DSE, zote hizi ziko kwenye mid cap. Na kote huko ndo hela ipolala hapa katikati, Simba, DCB, all these are mid cap. Big counter kama CRDB bado naona anaongelea ni 3% pale kwenye quarter. Kwa hiyo you can see kabisa kwamba where the money was katika hii quarter.
Ya, nadhani Lwitiko anachosema ni kwamba wawekezaji msiache hizi mid caps ziwapite, especially kipindi hichi ambacho soko linachangamka sana. Ami, karibu bwana.
Ya, kuna swali moja waga tunasema mtaani kwamba wanapenda watu kutania kwamba kati baba zetu, baba wengine wananunua viwanja Upanga, babako alikuwa wapi? Mwekezaji, haya ndio maswali ambayo tutaulizwa na watoto wetu wakati kaunta zikiwa huko bei hizo, tutaulizwa, mzee, ulikuwa sokoni na inaonyesha tunaona kabisa hapo ulikuwa unaongelea hizi hisa, lakini ilikuwaje sasa portfolio hai reflect kile ulichokuwa na kipractice. Imani, one last question hapa, upande wa portfolio ya mwekezaji. Globally wanasemaga kwamba portfolio inatakiwa 60%, 40%, where 40% is bonds, 60% is stocks. Tanzania kumekuwa kidogo for the past miaka 4 or so, watu kwanza for the past 10 years watu wamekuwa na maumivu na soko la hisa, eh? Specifically IPO ya Voda nadhani ndo ili cement ule mwiba wa maumivu, japo kizazi cha 2010 mpaka 2015 kilienjoy good returns. Sasa kile kidonda kimekuwa kikiendelea na watu wamekuwa kishy away na hisa in totality. Wewe ni mtaalamu, unavyoona performance kama hii, unamwelezea nini msikilizaji anayetusikiliza katika ujenzi wa portfolio, hisa ziwe zina nafasi gani kwake? Kwa sababu more or less soko la bondi ndo limekuwa likikua kwa kasi sana, soko la mifuko ya uwekezaji wa pamoja lenyewe limekuwa likikua kwa kasi sana, lakini hisa watu wengi wamekuwa wakisema ah, naweza nikapoteza.
But is it really the case? Kwa sababu tukisoma huko duniani kwenye vitabu vya huko duniani, it looks like S&P 500 kama index ndo imekuwa kama the benchmark of wealth accumulation.
Asante. Kwanza asante kwa kuniita mtaalam. Asante sana. Lakini kama ulivyosema kweli, unajua ukiangalia kwa Tanzania sasa hivi tunavyoenda, kweli kuna watu wameumia kwenye hisa, wamewekeza kwenye hisa na wameumia, kama ambavyo kuna watu wamepata faida sana. Watu walionunua shares ya CRDB zikiwa 95 sasa hivi wanacheka. Kuna watu walinunua TBL ikiwa 2000 mwaka 2013, by 2015 ilikuwa imefika mpaka TBL ilienda mpaka 18,000. Kwa hiyo kuna watu wamefaidi kwenye hisa, lakini kuna watu wameumia vile vile. Ila sasa watu walioumia mara nyingi wanakuwa mtu yale maumivu anayasema zaidi. Unajua mila za Kiafrika ukiwa unakula uongei. Kwa hiyo kweli na hizo sentiments zikaja kwamba watu kwenye hisa watu wakawa wanaziogopa, lakini I would say sasa hivi watu wanaanza, tuna evolve. Kwa hiyo soko zima lina evolve, na ukiangalia tangu trend, tangu COVID, tangu pale ambapo dunia nzima ili lockdown, sisi tulikuwa active na tukawa tuna hela hela hatujui ziende wapi. Ukiangalia wafanya biashara walikuwa wanataka kuimport vitu hawana pa kununua na vitu kama hivyo, watu wakajua vizuri kuhusu bonds, ikaenda trend, watu wakaanza kujua kuhusu collective investment schemes, ikakua kwa kasi toka bilioni 470 2020 mpaka sasa hivi it's 3.4 trillion ndani ya miaka 5 peke yake. Lakini mwaka jana pia zimekuwa kwa kasi sana collective investment. Nadhani mwaka huu sasa hisa zimeeleweka. Tuliongea hapa kwamba ndani ya miezi 6 turnover ya hisa imeshazidi turnover ya mwaka mzima mwaka jana, na hakuna IPO, na kuna bond mbili zimekuwa issued ambazo ni corporate bonds zimekusanya bilioni 600 kutoka sokoni, na bond hela ambayo imekusanywa na bond kutoka kuna serikali imekuwa nyingi zaidi, lakini bado turnover ya hisa imeshafika mwaka jana mzima. Kwa maana tunaona watu sasa wanaelewa, wana evolve, wanafuatilia sasa, wanaelewa kuhusu hisa, na cha msingi ni kufuatilia tu kwamba hii kitu kabla hujawekeza elewa, na nihimize watu wasinunue hisa kama hisa, anunue hisa kama kampuni, maana aelewe biashara ya nyuma hiyo kampuni, na ndio lengo la sisi kufanya hizi mid cap stock series. Naona nafurahi kwamba kuona zile top 5 ni zote tulizozifanyia hapa mid cap series. Ndio lengo la kufanya ili kuelimisha watu background business, sio tu hisa. Hisa hii ni nzuri, lakini hiyo hisa ni hisa ya kampuni ambayo inafanya biashara gani per se, na watu wakishaweza kuelewa hilo, hisa hazitishi, zinakuwa na return nzuri. Kuna muda utateka hit, lakini net itakuwa ni profit.
Asante. Nimependa hiyo sentensi ya mwisho, hisa hazitishi. Na unajua kwa nini hazitishi? Kwa sababu kama unavyoona CRDB Brokerage tulikaa tukafanya analysis, tukaja kupresent kwako kwa uwazi mbele ya umma kuhusu zile top 5 counters, ziangalie kwa ukaribu kabisa, zile zote zilizungumzwa na zote tuka unlock value na matokeo unayaona. Kwa hiyo keyword hisa hazitishi. Kwa nini? Kwa sababu wataalamu wapo na wanaongea publicly, wanakupa ushauri. One last question hapa, Witiko Imani. Siku zote sokoni kuna age moja walikuwa wanaisema watu kwamba ikifika kipindi cha dividend pale uza, afu bei zinaanza kushuka, unanunua kuanzia mwezi wa saba mpaka mwezi wa 12 hivyo. Kulikuwa kuna hiyo minong'ono kwamba bei za hisa huwa zinashuka kuanzia mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12, zinapanda kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa sita. For the past 2 years naona kama hii age haipo. Je, mwekezaji tutafute, sisi kama wawekezaji tutafute age nyingine?
Ushauri mwepesi ni nunua biashara, usinunue hisa. Ukifocus na bei imepanda lini, imeshuka lini, kwa sababu ikiwa nyepesi hivyo kila mtu angeweza akifanya, na tukianza kufanyana timing za mwezi na nini, maana kila mtu akijua trend. Kwa mfano ilikuwa trend, tulikuwa zamani wanasema Disemba bei zinashuka, Januari kwa sababu watu wanaangalia bei zinashuka, and then sasa hivi ukiangalia Disemba bei zinapanda. Ukiangalia huko nyuma bei ya CRDB kwa mfano ilikuwa ikisha baada ya dividend pale bei inabaki almost flat mpaka mwisho wa mwaka, and then wakitangaza kutangaza matokeo. Sasa hivi unaona kuanzia mwaka jana Julai bei inapanda. Kwa watu wakishajua hiyo trend, watu wanaiadapt. Kwa hiyo I would say cha msingi nunua biashara ambayo unajua iko solid, inafanya vizuri, balance sheet imenyoka, income statement inaendelea kukua, mapato yanakuwa na operations zake zina make sense. Over time utaendelea tu kupata faida. Hizi trends hapa katikati sio lazima ufocus nazo sana.
Ila kwa kuongezea Imani, unajua kuna active investors na kuna passive investors, na hata active tusiwakatishe moyo sana. Ni kweli kwamba hii trend imeyumba kidogo na ni kwa sababu ya performance zimekuwa remarkable kwa hizi counter. Unajua tukubali tukatae, kama unavyosema nunua biashara, ni kwamba hata kama mtu ni active investor anasema okay, baada ya dividend nauza, na ni kweli kuna mtu kumbuka aliuza kwa 860 siku ile Na kaja kanunua 790 na sasa hivi kwenye 1000. Kwa hiyo huyo kashatengeneza hela kwa namna moja au nyingine. Ila sasa it's not something ambayo kila mtu anaweza akafanya. Kwa hiyo I think hata watu wanaofanya analysis, kwa mwingine anaangalia fundamentals, balance sheet, anaangalia performance ya kampuni, anaangalia DCEO statement, anaangalia outlook ya industry kwa ujumla, anafanya maamuzi. Kwa mwingine anaangalia biashara, anaibuy ile biashara, mimi naamini CRDB itakuja kufika 1500. Kwa hiyo ananunua leo 1000, anajua somewhere huko baadaye itafika 1500, na baadaye kwa unakuta amefika hapo. Unakuta kuna mwingine ananunua kampuni kama DSI, anasema this is a company of the market. The market inavyokuwa na yenyewe inakuwa. Kwa hiyo amenunua, yeye ni passive investor. Leo kelele za leo imeshuka, kesho imepanda, hazimsumbui. Ila kuna yule kijana mwenzangu na mimi ambao hii ndo kipato chake, this is the bread and butter, the bread and butter. Utake usitake, huyo atafanya active investment. Na uzuri sasa, huyo hahitaji kuambiwa nunua Januari uza Disemba, kwa sababu hivyo atakuwa na mshahara mara moja tu kwa mwaka. Kwa hiyo huyo atabidi awe very very active kuangalia, kwa sababu hizo opportunities sio kama hazipo. Mimi kuna account hapa naziangalia kabisa, najua kabisa hizi zitaenda zitapanda, na kuna account naziangalia kabisa, najua hizi ni swala ni baiskeli ya barafu, jua likiwaka zitarudi kule kule. Kwa hiyo kwa huyo ambaye ana uwezo wa kufanya hiyo analysis, mimi nammotivate sana kiukweli. Kwa vijana ambao kweli tuna muda, tuna nguvu, tuna uwezo wa kufuatilia, it's good kuwa active sokoni mara moja moja, lakini pia it's good kuwa na baadhi ya counters ambazo ni passive, na kuna wengine unaweza ukaenda aggressive kidogo ukaona kusema no, this is not a good counter, let me get out, ikija kia reprice nitaingia tena. Asante sana.
Spoken like a true trader.
Asante sana Ruitiko, asante sana Imani. Nadhani tumeexhaust whatever was supposed to be exhausted upande wa hisa. Hivyo basi tuangalie robo pili ya mwaka soko la bondi lilifanyeje? Sawa. Na hili ni soko ambalo kwa kweli ndio limekuwa it's popular na linapendwa na watu wengi. Tukiangalia upande wa performance quarterly tunaona tuna focus, tuanze kwanza na treasury bonds, yani soko, yani bonds, hati fungani ambazo ni za serikali ambazo zinakuwa issued, ambaye mandate hiyo yuko kwa Benki Kuu. Umeona maturity zinaanzia miaka 2 mpaka miaka 25. Tunaona hati fungani ya miaka 2 kwa mwaka huu, kwa robo hii ya mwaka kulikuwa kuna deal moja tu sokoni upande wa secondary market, na turnover ilikuwa around bilioni 6.5 na kwa wastani weighted average price ilikuwa 105. Manake nini? Ili trade at a premium na yield, weighted average yield ilikuwa ni asilimia 11.83. Hati fungani ya pili, hati fungani ambayo naangalia saizi tena ni ile ya miaka 5 ambayo deals zilikuwa 25, valued at bilioni 57.3. Na weighted average price vile vile ilikuwa on the premium. Sasa tukiangalia broader picture, tunaona upande wa secondary market ni kwamba hati fungani ambazo zimekuwa very active kwa kota hii zimekuwa miaka 25 pamoja na miaka 20 ambazo deals zote mbili zilikuwa around 735 na 707. Hii ina translate moja kwa moja na activity huwa tunayokuwa tunaziona katika primary market vile vile, lakini vile vile ina reflect vile hizi namba zina reflect kwenye turnover vile vile. Ukizichukua hizi mbili zote kwa ujumla, tunaona kama zimetrade almost bilioni 973, just shy of a trillion, umeona, lakini bei yake pia ilikuwa on a premium. Hapa katikati tumeona pia hati fungani ya miaka 15 ikiwa the third most popular kwenye secondary market, ambapo ilikuwa ina trade close to par at least kwenye around 102 hapo weighted average price with a yield of asilimia 13.53 pamoja na hati fungani ya miaka 10 ambayo ikiwa at least the fourth most popular one. Imani Lwitiko, mi nasemaga hati fungani ni watu wanalichukuliaga kirahisi kwa sababu wanasema ni coupon inakupa miezi 6, inakulipa baada ya miezi 6, lakini kwangu mimi I always say it's one of the most sophisticated markets. Unapoona performance kama hii, unapoona activities kama hizi, lakini unapoona tumeona kule upande wa soko la hisa turnover ilikuwaje, lakini huku tunaona turnover hatuongelei bilioni tena, sasa tunaongelea trilioni 1.655.
Nini kinakwambia kuhusu activity katika secondary market? Lakini who mostly trade kwenye secondary market? Kwa sababu hicho nadhani vile vile investor amekuwa akiwa curious vile vile, kwa sababu retail mara nyingi amekuwa akisema nasubiria mnada, lakini je, ni muda wote nisubiri mnada, Lwitiko, ama kuna opportunities naweza nikazitake nikiwa kwenye secondary market?
Yeah, so kuna siku hapa alikuja retail mmoja, alikuwa anataka kwa size kubwa tu kama bilioni hivi. I think ilikuwa mnada ule baada ya mnada wa 20 years, 25 years. Bei ilikuwa ni weighted average ilikuwa kama 108, nikampa tukamquotia 110. Akasema, "No, this is expensive. Kwa hiyo nitasubiri mnada unaofuata." Na uzuri kwamba in the next 2 to 3 weeks wala mnada. Tokeo ilipokuja ikaja 112.5. Kwa hiyo ukakuta kabisa kwamba wewe yule ukimuuliza atakwambia, "Ah, you better buy." So actually bond market imekuwa very sophisticated kwa sababu ina players wengi wakubwa. So utagundua kabisa players wakubwa mno kwenye benki kwenye hii hapa ni one, tuongelea pension funds ambao tayari wana a dedicated investment department ambao wana analyze hizi minada vizuri, lakini pia kuna money market funds na CIS ambao pia wana sophisticated investors. Kuna banking sector, banking sector zote hamna, sidhani kama kuna benki ambayo haina bond hata moja. Kwa hiyo banking sector ni good participants na dedicated experts ambao wanafanya hii kazi, na bado pia kuna insurance companies ambao pia wana dedicated investors ambao wanafanya hii kazi. Na maana it's a very sophisticated market, na maana turnovers pia zinakuja kuwa kubwa kidogo, na kwa sababu pia by nature the market is very crucial kwenye uchumi wa nchi. Si unajua elewe, yaani ukiona leo tumekaa unahamisha hela NMB na kuja CRDB au unahamisha hela Akiba inaenda DCB, ujue kabisa kwamba kuna bondi zimehusika kusecure hizo transaction. Na maana DCB anaamini kabisa kama position yangu nitakaofunga net na CRDB leo atanilipa tu. Sio, naelewa vizuri. Kwa hiyo it's a very sophisticated market na ina fundamentals nyingi behind it. Lakini kwa bahati nzuri retailers wameamka. Nilipokuwa kuja sokoni ukiangalia minada back in 2015 ukuta ilikuwa kwa mnada mzima ukuta bids zilikuwa 26. You can imagine kama kuna banks, kuna insurance, sasa utajiuliza retail ameingia wapi hapo katika hizo bids. Lakini sasa hivi you can see tunaenda hadi 1,000 na retail wamekuwa very sophisticated. Nimekwambia retail anakuja na ticket ya 1 billion. Ilikuwa sio kitu cha kawaida ukiona kama retail mmoja anakuja na ticket ya 1 billion. Lakini pia the trust ambayo benki imeipa bond ya kuweza kama collateral imewafanya watu wengi pia wa entice kufanya nini, kuinvest kwenye bond market. Na maana unaona pia activity kwenye bond zinazidi kuongezeka siku baada ya siku baada ya siku. It's a very good area hata kwa kijana. Unajua pia sometimes unaweza kuona kama bond ni more or less passive, let's deal with shares zaidi, lakini diversification is key. Diversification is key. Nakumbuka mimi nilipokuwa naanza maisha yangu huko nyuma nilianzia na bond, lakini nilikuwa nazikopea na nanunua shares nikiwa na speculate. Sasa mimi ni trader. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa kwa bwana hii inaenda kupanda eh. Lakini sasa siwezi kuuza bond nikanunue hii share. Kwa hiyo naingia benki nakopa nikiexpect kama return ya interest itakuja kuwa kubwa kuliko. Sasa sikwambii ufanye hivyo kwa sababu that's very risky. Ikitokea kwamba return haijafikia ile interest unakuta tayari imesha erode, lakini kuna a lot of techniques ambapo mtu anaweza akatumia bond. Wazee wanakwambia ukimaliza kazi tu jenga, jenga mwanangu, jenga jenga uwe kwako. Lakini mimi nilienda against hiyo pia tulipokuwa tunaanza maisha. Kwa hiyo kwa sababu bwana bora ni invest kwenye bond, baadaye nitakuja kukopea, nitajenga, nitakuwa na nyumba na bond kuliko niwe na nyumba peke yake. Kwa hiyo there are a lot of issues ambao watu wanaweza wakazitumia hizi bond na zikawa benefit in the long run, na ndio maana hii market inakuwa. Na unajua hata kwenda kwa mtu ukimwambia bwana, unajua hapa sasa hivi watu washaniuliza kaunta gani hizo zinapanda, utuambie. Kwa hiyo at the end of the day mtu anataka kujua kabisa kwamba naweka leo 10,000, kesho na 15,000. Yaani mambo unaweza ukawa na 12,000 au ukawa na 9,000, watu hawapendi. Na hiyo ndio maana watu wengi wanakimbilia zaidi kwenye bond kuliko shares. Lakini sasa ndio ile return risk, risk return trade off kwamba the higher the risk the higher the return, the lower the risk the lower the return. Ukiangalia counter ya 90%, there is no way bond can give you 90% in a quarter. Lakini mtu aliinvest Mkombozi kaweza kuiona hiyo 90% in a quarter. Shukran sana Ami.
Kwa kuongezea tu hapo kwa participation hapo, Lwitiko amegusia participation ya retail, nikawa na refresh hapa information. Ripoti ya banking supervision ya Benki Kuu ya 2023 inaonyesha kwenye participation ya minada retail individuals kama segment ni watatu baada ya mabenki na social security institutions, market pension funds wenyewe wanakuja watatu, na kwenye secondary market activities wao ni wa pili baada ya mabenki, wamezidi segment. Kuna segment ya corporations na segment ya social funds na segment ya insurance, hizo zote individuals wamezipita.
Kwa hiyo unaweza kuona activities za retail investors sasa hivi kwenye bond market, ukaachana ile tuliyodiscuss ya equities, lakini angalia pia kwenye bond markets, eco kwa wawekezaji wa Tanzania kwa kweli.
Hao wanaandikwaga kama others kwenye ripoti. Sasa twende moja kwa moja kwenye soko la corporate bond. Hili ni soko ambalo naweza nikasema is the youngest segment kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, lakini ndo tumeona ni soko ambalo limekuwa likileta products year on year, at least huoni products chini ya mbili. Performance imekuwaje? Kwanza kwa kota hii ya pili, speaking of products, hii segment ilileta product mpya ambayo ilikuwa ni Zanzibar Sukuk. Hii ni sukuk kutoka kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar under PBZ. Ilikuja na ilikusanya bilioni 300. Unaona hii ni hela ambayo inaenda moja kwa moja kwa ajili ya maendeleo kwa ndugu zetu upande wa Zanzibar. Lakini activity katika secondary market ilikuwaje? Kwanza turnover ilikuwa bilioni 3.19, largely driven na hati fungani ambayo na yenyewe ni mpya, ina kama miezi 6 vile vile sokoni, Samia Bond, Samia Infrastructure Bond, ambayo ilikuwa issue akiwa ni CRDB Bank. Activity pia was followed by the other cousin of Samia Bond ni Kijani Bond, the first bond to be issued by CRDB Bank. Hii ilikuja 2023. Then activity vile vile tumeona NMB Jasiri Bond. Hii ni bond ambayo ilikuwa ina mature hii, na I think ni moja ya hati fungani ambazo niliona kweli the theory ambayo tulikuwa tunasoma shuleni kwamba as a bond matures its price goes close to par. I really saw it with Jasiri Bond. It was a very good experience, na watu wametengeneza hela na hii bond kwa sababu walikuwa wanateka advantage of that, wanaona kabisa inatoka kwenye 85 inasogea taratibu taratibu, umeona. So hili ni soko ambalo sasa yenyewe sio la kulichukulia poa, unaweza kwa sababu maturity on average zinakuwa ni miaka 3 mpaka miaka 5. Kwa hiyo kwa yule investor savvy ambaye anasema, "You know what, mimi nataka niishi na hili soko," you can also look at corporate bonds kwa sababu kuna hizo arbitrage opportunities. Naomba niende moja kwa moja kwenye soko la msingi, primary market, ambapo tunaona vile vile performance ya minada ilikuwa more or less diversified. Kulikuwa kuna hati fungani ya miaka 25 ambapo ilikuwa more or less offers zilizoenda ubaoni zilikuwa around 248, bid to cover being 3.2. Maanake nini? Maanake hii hati fungani ushiriki wake wa wawekezaji katika mnada, demand yake ilikuwa kubwa. Anything above one it tells you kwamba demand yake ilikuwa kubwa, maanake demand ilikuwa mara tatu zaidi ya kile ambacho Benki Kuu alikuwa anatarajia. Accepted bids zilikuwa around bilioni 80. Kwa hiyo watu waliofa bilioni 248 in totality, lakini accepted ilikuwa bilioni 80. Very aggressive pricing, lakini weighted average price ama yield to maturity ilikuwa ilihover between 15.31 mpaka 14.80, na hapo unaona kabisa ile yield ilikuwa inapungua over time, meaning kwamba prices zilikuwa zinazidi kupanda over time. Lakini pia kulikuwa kuna hati fungani ya miaka 20, kukawa kuna hati fungani ya miaka 10, miaka 5 pamoja na miaka 2, lakini more or less demand ilikuwa katika longer end of the yield curve, miaka 25, miaka 20 na miaka 20. Umeona sasa, kwa ujumla investors walibid almost trilioni 2.7 across minada saba katika kipindi hicho, ambapo bilioni 904 ndo zilikuwa on offer, ambapo Benki Kuu alichukua bilioni 804. Imani Muhingo, as we are wrapping up, trilioni 2.7, watu wanakwambia hii hatutaki iende kwenye real economy, tunataka tumpatie Benki Kuu, yeye ndo centralize investment.
Ukwasi, Ukwasi wa kutosha.
Ukwasi.
Lakini uzuri hata ikienda ndio maana Benki Kuu hapo ana control money supply. Kwa hiyo maana yake naye anajua akichukua trilioni 2.7 yote atakavyokausha huko kutoka mtaani na atakavyokausha kutoka kwa mabenki. Kwa hiyo naye lazima ana manage hata anavyopanga bei ambazo atachukulia hizi coupon rate, anakuwa na consider hivi vyote ili asi crowd out the private sector. Pesa hii ndio inabidi iende mtaani kuwekeza.
Pesa hii iko kwenye market, hizi pesa zote zinapitia benki. Kwa hiyo imagine kuondoa trilioni 2.7 kutoka kwenye banking sector ndani ya siku moja, lazima itakuwa na impact. Kwa hiyo ndio maana ana manage hizi ndani ya quarter hii, ni quarter nzima, ndani ya quarter nzima lazima itakuwa na impact. Kwa hiyo ndio maana ana manage hizo hiyo minada kwamba anachukua kiasi, nyingine anaacha, anarudisha kulingana lakini na mahitaji ya bajeti ya serikali. Lakini pia tunaona amechukua bilioni 904, 800, yeah, 804, amechukua bilioni 804, nyingine ameirudisha kwa umma, maanake hiyo imerudi kwenda kwenye shughuli nyingine za kibiashara
Asante. Na hii, mind you, hii ni sio hot money, hii sio hela inayotoka nje, hii ni hela ambayo iko ndani ya Tanzania.
Tanzania.
Twende upande wa treasury bills ambazo hizi ni amana za serikali za muda mfupi. Hapo unaongelea serikali inakopa kuanzia siku 31 mpaka siku 364. Hapa tunaona yield, mwaka jana tuliona yield ya siku 364 ikipanda mpaka asilimia 12, lakini mwaka huu tumeona ikishuka na mpaka asilimia 8.72. Imani, hii ni moja ya yields ambazo tumeona ziko very volatile. What does it say about our economy? But hii inasemaje hata kwa wale maybe researchers ama players ambao wana price products kwenye benki?
Yes, for one inaendana kabisa na ile tulicho discuss pale mwanzo cha ile CBR. At some wakati CBR iko 5.5, hata yenyewe ilikuwa chini kidogo ilipopanda, tunakumbuka ilifika mpaka asilimia 12, lakini sasa hivi iko chini, imerudi chini. Inatokana na ukwasi kwanza uliopo, tunaona kwenye minada inaenda hela nyingi, kwa maana yake kuna hela, watu wakiwa na pesa wanafuata vitu market base zinapanda, hizi yields zinashuka. Lakini pia hata kwa Benki Kuu mwenyewe kwamba ameshusha CBR na tunaona zile coupon ameanza hii ya miaka 2 ame review downwards, maanake hizi sasa zilikuwa zina indicate kabisa kwamba hizi yields zitashuka. Ndio maana tunaona hapa hizi ziko chini, ziko kwenye 8, na most likely going forward maybe sasa hivi wakati hizi coupon tunategemea maybe ziendelee kushuka, kwa hata hizi zinaweza zikabaki chini huku huku, na kwa sababu kama nilivyosema hamna pressure tena, at least imepungua ile pressure ya foreign exchange kustabilize shilingi, kwa maana yake hamna haja ya kupandisha sana hizi riba. Tunaona riba zikibaki huku za mwaka mmoja, lakini pia hii ya 364 kwa sababu hii imenyoka ni mwaka mmoja, unajua hizi nyingine zinakuwa annualized, kama ni ya miaka ya siku 35 sio ni annualized, au ya miaka 25 inakuwa imeconsider kwamba itakaa muda mrefu na vitu kama hivyo. Hii imenyoka kabisa ni ya mwaka mmoja, kwa kama una price kitu it's a very good indicator ya riba ya mwaka mmoja iko wapi.
Asante sana. Tunapofika tamati, naomba nitoe opportunity kwa Luitiko, Imani, Ibra, naomba kila mmoja aseme sentensi moja tu kuhusu hii performance ya Q2. Just one sentence. Mwingine unaruhusiwa kusema tu wow. Naomba nianze na Luitiko, just one simple sentence kwa msikilizaji wetu.
Of course, the performance is remarkable. The market is doing very well. The market is very vibrant na opportunity bado ni nyingi sana za kuongezeka. Nikija kuangalia tu Ami, tukishamaliza kusema wow, oh, hii natamani ile chart ya nani, nilikuwa natamani at least wape watazamaji wetu perspective yako kwamba ile top kote amekuwa mkombozi, eh? What's your take? Tukimaliza ile wow, tuambie pale what's your take, eh? Naye atakuwa number 1 pale kote inayofuata.
Ni baba. Karibu.
Karibu Imani, kwanza ukaongee sentence yako huku msikilizaji, nadhani swali la Tiko naomba tushirikiane wote, isiwe mimi tu, sawa?
Aha.
Mimi na portfolio yangu hapa, lakini nafurahi kuona kaunta yangu pendwa iko pale kwenye green. Naomba kwenye chat kila mtu aandike anaona Q2, Q3 nani atamaliza pale juu kileleni. Naomba wote tushiriki. Imani, one sentence.
Ya kaunta gani itaperform vizuri?
Performance ya Q2.
Niseme hongera kwa wawekezaji.
Asante sana Ibrahim.
Asante. Nachoweza kusema ni kwamba mid caps sio kitu cha kudharau jamani, kwenye soko letu la hisa.
Mimi sentence yangu moja tu ni nitawaambia nini watu, kwa sababu kuna kaunta nilikuwa naziona na niliwaambia kabisa itafanya vizuri. Mimi issue yangu ni moja tu, nitawaambia nini watu. Umeona come year end ambapo tunaona kaunta nyingine Nyingine zilikuwa zimefanya vizuri. Tipo ameniuliza swali, who do I think atamaliza the Naona Q3 ilikuwa an year of mid cap stocks. I mean a quarter of mid cap stocks. Moving forward, I think this trend might change slightly. Kwa naona mimi sitataja counter, lakini naona blue chips zikirudi tena Q3. Nikisema blue chips namaanisha nini? Namaanisha hizi zenye market capitalization kubwa, hapo naongelea the likes of CRDB, the likes of NMB. Sawa. Kwa hiyo naziona hizi ziki make a comeback Q3, umeona. That's my bet kwa kweli, and that is my opinion. Jamani, sitoi ushauri.
Una desa rahisi kwa sababu kuanzia tarehe 1 Julai mpaka sasa hivi kuna counter zisha record 20% return. Kwa hiyo ndio maana unacheza ni blue chips. Tukiangalia CRDB 790, 800 mpaka 1000 leo. Tukiangalia NMB kachagonga 7,000. 7,000 mia ngapi Ibra leo? 7,100. Kwa hiyo I'm sure desa lako ni rahisi kidogo angalau. Sema ndugu msikilizaji, I think tumekuwa na wote muda wote huu na naamini kuna vitu vingi umegain. Tunaweza tukaendelea hapo kwenye chat kuona nani anaweza, kila mtu akaangalia perspective yake, na I believe kabisa kwamba mpaka tunafunga hii quarter next, tunafunga hii quarter 3, una hizi percentage inaweza sikupita. Basi ukisema tukiongelea kwamba kuna 20% kwenye counter hii, at least na wewe umeenjoy 20%. Kwa ni muda maalum kabisa wewe ku take action, kuhakikisha kwamba unawekeza na unaendelea kuwa karibu na sisi ili kuendelea kupata hizi taarifa kila Ijumaa kuanzia saa 12 kamili. Asante sana.
Asante sana. Tufungue dirisha fupi kabisa la maswali, na Ibrahim, naomba uangalie kama kuna maswali na Tiko kwenye chats ili tuone uweze kuyajibu kabla hatujafunga session yetu kwa siku ya leo. Na kwa wale ambao wanataka kuuliza kwa kuongea kabisa, kindly raise your hand. Karibu sana, tupeane mawazo, tuulize mne maswali, lakini pia kama una opinion yako Q3 unaona itakimalizaje, pia karibu uweze kutuambia where do you see the stock market being. Lakini wakati tunasubiri maswali, kuna dark horse hapo, DSE kama soko eh?
Thabiti kauliza hapa, labda tumruhusu kwa sababu muda umeenda. Karibu Thabit. Thabit, karibu.
Mimi nashukuru.
Tumesha allow mic.
Asante sana. Mimi nashukuru kwanza kwa kupata hii elimu, kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza naingia. Nimeenjoy sana kuipata elimu, maana nilikuwa naona kila siku Ibrahimu ananitumia hizo performance, lakini nilikuwa sizifuatilii. From now sasa nitaanza kudeal perpendicular ili kuweza kujua
Karibu sana, karibu sana.
hichi ambacho mnaendelea kutufundisha. Mimi nawashukuru sana, asanteni sana.
Shukran sana Thabit.
Asante sana bana, karibu sana.
Elikana anauliza hivi Afriprise ishalipa gawio la 2024? Bado halijalipa. We are very keen kuona litakuja shilingi ngapi. I believe kuna maswali mengi kwenye count kwenye nani ishakuwa exhausted kwa kujibiwa kwenye message, lakini hapa naona Guen Mtaita anasema Afriprise will come on top quarter 3, wakati Winston George anasema yes, CRDB kuanza Q3 ana mashaka. Anderson bado anabetia MKCB, sio anabetia, anaiaminia zaidi MKCB, na anaamini itakuja kwa on top bado. Ines na yeye bado yuko MKCB. Albana anasema CRDB, NMB na MKCB will still be the top. Rehema anaamini Nico and CRDB will be the top. Basi tunacheza pale pale kwenye banking sector. Most of the counters zinacheza katika hiyo hiyo engo. Rehema, Nico and CRDB, Elikana, Afriprise, Gawio ndo nimetoka kuijibu hapo. Imani, kuna tofauti, kuna swali naomba ujibu very brief, M2, M1, M3 kwenye money supply tofauti ni nini?
Asante Ritiko. Kifupi kabisa, hizi zote zinaonyesha mzunguko wa pesa, lakini sasa unaziclassify tofauti tofauti. Kwa hiyo M1 ni deposits ambazo ni pesa ambayo iko kwenye mzunguko na deposits ambazo ziko benki. M2 ni pesa ambayo iko kwenye, ni ile jumla ya M1, maana pesa ambayo iko kwenye mzunguko na deposits ziko benki, alafu unaongezea na zile deposits ambazo ziko, unajua kama mtu kama FDR kama ziko fixed au somewhat au ziko kwenye money market fund, zote zinaingia kwenye M2. Alafu M3 ni sasa ina include na zile ambazo ziko fixed za muda mrefu.
Yaani kama hela imewekwa sehemu ya muda mrefu lakini ipo, mtu ameweka hela yake tuseme labda miaka 3 hivi, miaka 4, na yenyewe inakuwa included kama ni pesa kuwekwa kwenye mzunguko, kwa sababu ikiwa fixed market haiko kwenye mzunguko, hata kama huko ilikowekwa fixed kuna mtu anaitumia, lakini wewe mwenyewe uliiweka uitumii, nayo inakuwa included hapo. Kama kwa hiyo zote hizi ni pesa tu iliyoko kwenye mzunguko. M3 ndio maana inakuwa reported zaidi kwa sababu inaonyesha pesa yote iliyoko kwenye mzunguko, na hiyo ndio tulisema ile trilioni 40. Kwa hiyo hii ni categorization tu ya pesa zilizoko kwenye mzunguko.
Asante sana.
Ya, kwa haraka haraka naamini tumeexhaust maswali mengi. Thabit bado naamini CRDB will be the best. Asante. Kuna Ibra muomba namba ya simu huku.
Thabit anajua huyu.
Ibra muomba namba ya simu huku.
Nitamtumia ujumbe bwana SMK. Naona ameweka kwa kifupi nani.
Sawa. Sawa. Na kwa wale wote ambao wanapata shida ya kupata session zetu za zamani, especially kama Thabit umejoin leo, unaweza ukaingia kwenye YouTube page ya CRDB ukapitia all the sessions ambazo tumewahi kuwa nazo, zinakuwa recorded na zinawekwa pale. Lakini pia you can just drop your email hapa, tuendelee kuwatumia daily report na hii presentation unaipata pia kwenye hiyo email, lakini pia recording ya hii session itapatikana kwenye hiyo email. Na kama kuna any special request unahitaji labda hizo previous recording au any ushauri, unaweza ukatumia pia email tukakusaidia. Nimeona tayari kuna emails kadhaa zimeflow za watu wakirequest kununua hati fungani na kununua shares. Karibuni sasa, tutaendelea kuziattend baada ya kumaliza hii session, na kama kuna mtu yote ambao hapati report, basi karibuni sana ku drop email yako, Ibra ataizichukua ataziongeza kwenye circulation yetu ya daily report. Tukutane tena Ijumaa ijayo muda kama huu huu tuliokutana leo saa 12 kamili, tukiendelea kupata weekly wrap na kudadavua hili soko. Asanteni sana.
Asante sana Ritiko. One of the highlights of the week nadhani is worth mentioning is CRDB for the first time as a stock ikiingia on the three digits club. Four. Ni four digits, eh? Four digits. Leo ilifunga kwa shilingi 1,000. Hii imekuwa ni psychological price ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiri ya imani. I'll be honest. Mimi nilikuwa naona itakuwa itafikia huko labda let's say mwakani. Sawa, I'm very shocked actually imefika mwaka huu. Umeona? So with this being said, within the four digits club hapa anamjoin in DSE, anajoin in couple of counters kama Twiga and so on. What's your comment na hii rally kabla tujamaliza kwa leo na tukawa na weekend njema kabisa?
Kifupi tu ambacho factor moja ambayo ni ya kuconsider hapa ni four digits kama hao wengine, lakini ana share bilioni 2.6. Hamna mwingine yoyote ambaye ana four digits afu ana share zaidi ya bilioni, ni CRDB peke yake. Kwa hiyo kiukweli it's a milestone. Sasa hivi capitalization ni 2.6 trillion sababu ana share bilioni 2.6 na share bei moja na share moja imefika shilingi 1,000, kwa hiyo ni 2.6 trillion. It's quite a milestone na ina reflect biashara, ina reflect banking sector, lakini ina reflect performance ya CRDB. Tunajua performance ambayo imekuwa very exceptional. Kwa hiyo it was a matter of time, imeifikia hapo. Kwa hiyo tunaona sasa imefika hapo, ina reflect your performance. Asante Ami.
Alright, asante sana. One last chance na one last opportunity kwa Albert, karibu kwa ajili ya kuuliza swali.
Bwana Alban, tumeshawasha au tumeallow microphone yako, unaweza uka unmute ukaweza kuuliza swali. Karibu. Tunaona labda kuna changamoto. Bwana Ace Acleus, sijui kama nimetaja jina lako kwa usahihi kabisa. Pia umenyoosha mkono kwa muda mrefu, wewe ndio tutakupa nafasi ya mwisho ya upendeleo kabisa kwa kuuliza swali kabla tujafunga session yetu. Tumesha allow your mic, unaweza uka unmute ukauliza swali lako.
Ndio nilikuwa nasema hapo, congratulations kwa local investors wamebuy, kwa hiyo percentage imeongezeka ya 76.4 something hapo, lakini na foreign wamesell kwa muda mrefu sana kwa percentage kubwa, lakini huku pia tunajua kwamba share price inaongozwa na demand and supply. Kwa hiyo inamaanisha kama demand imekuwa ni kubwa na supply ni ndogo, inapelekea mpaka share price inafanyaje, inaongezeka. Hizi ni factors ambazo, yani factors nyingine ambazo zimesababisha share price ya CRDB kurise in a short period of time hapa Wakati tunasubiria hizi Q2 results, ni nini pia kitu kingine, other factors ambazo zimesababisha hilo jambo? Ni hivyo tu.
Asante bwana. Asante. Unajua soko muda mwingine linakuwa na nani yake wenyewe, lakini I would say kikubwa performance ya banking sector inategemewa kutoka ndani ya Julai, mwishoni mwa Julai. Na performance ya CRDB ya kota ya kwanza imeonekana kuona watu wanaamini kama kota ya kwanza ilikuwa vile, possibly na kota ya pili inaweza ikawa hivyo. Tunasubiri results tuone kama hiyo performance ndivyo hivyo, lakini naamini hiyo expectation. Lakini pia ukiangalia tangu mwanzo wa mwaka performance wakati ilipotangaza dividends ya CRDB bei ilipanda, ilifika almost 890 au 900, alafu baada ya dividend bei ikapungua kidogo, maana watu wali exit, watu walikuwa wali exit wengi kwa walikuwa wananunua na walikuwa wananunua shares zingine ambazo zinalipa dividend. Kwa hiyo watu wameshaenda kwenye counter zingine zenye dividend, zimelipa dividend zao, wamerudi kwenye counter ambayo ilikuwa na performance nzuri mwaka jana, ilikuwa na turnover kubwa mwaka jana. I think ndio maana inakuwa na activities. Kwa hiyo watu wanarudi wanakuja kuwekeza, possibly hicho ndio kimepush bei, na ukizingatia kwamba na hizi results zinakuja, kwa hizo factor mbili naamini ndio zimepush bei kuileta hapo iliko. Na unajua momentum ikishaanza, kuna watu wengi, kwa mfano sasa imekuwa famous kwamba CRDB bei imepanda, kwa hiyo kuna watu wengi nao wanakuja wanaendelea kununua wakireflect hicho hicho. Kwa hiyo consider hivyo vyote, tunaona bei imekwenda, tunasubiri sasa results tuone performance ina reflect vipi.
Asante sana. That marks the end of our session. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wasikilizaji wote walioshiriki kwa kutusikiliza, pia kwa kuuliza maswali kwenye chat pamoja na kuuliza maswali kwa kuongea. Niwakumbushe tu ushiriki wako katika kusikiliza utazaa matunda pale ambapo utaamua kutake action, and how do you do it? Ibrahim will just show right for us email yetu ya CRDB Brokerage Services and unaweza ukatufikia huko. Moja, kuna faida kadhaa. Kwanza utakuwa unapata very comprehensive daily market reports, weekly wrap-ups, lakini pia it will be your road kuanza sasa kutake action na kuanza kuwa mwekezaji active ndani ya soko. Niwatakie weekend njema washiriki wote pamoja na wasikilizaji wetu wote. Until next week, muda kama wa leo, Ijumaa kama ya leo, tutakuwepo mahali hapa tukiendelea tena kuangalia nini kimeendelea sokoni, lakini pia tutakuwa na surprise ya counter ambayo tutakuwa tunaidiscuss kwa wiki ijayo. Asante sana wote kwa ushiriki wenu, niwatakie jioni njema.